Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nusu ya kwanza ya mfungo wetu wa siku 40. Siku zinasogea, ni siku ya 20, na naendelea kuhimiza tupo hapa kwa wito wa kufunga na kuomba. Kwa hiyo endelea kufunga, tafuta muda, funga, hakikisha unafunga na kuomba, namna pekee ambayo tumepewa ya kusogeza mambo yetu katika ulimwengu wa roho. Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 20, Mungu akawaambia namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba, au kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo tuko hapa ili kupazisha sauti zetu kwa Bwana kwa kufunga. Hakikisha unatafuta muda na unafunga. Tulisema angalau masaa 12, kama unashindwa sana. Ukiweza kusogeza masaa 24 ni heri kwako. Ukiweza kutafuta nafasi ya siku 3, siku 5, siku 7 ni heri. Lakini tuko kwenye mbio za siku 40. Sasa namuelewa Mungu zaidi kadri siku zinavyoenda. Najua kuna matukio mengi yanatokea baada ya maombi ambayo sikuwa nimeyafikiria wala kujua ya kwamba yapo. Na Mungu alivyoweka msukumo, nilichofanya ni kutii tu kwamba tuwe na haya maombi. Lakini utajua tunamaliza tarehe 9 ya mwezi wa 9. Nafikiri tarehe 10 na kitu tuna kipaimara hapa. Tukio la muhimu sana kwa ajili ya watoto wetu. Tarehe 10, tarehe 11 kuna mitihani ya darasa la 7. Matukio ambayo sikufikiri kwamba yapo. Kwa hiyo ni maombi ambayo yamekuja kwa wakati kabisa. Kama nyinyi ni wafuatiliaji wa uchaguzi mwaka huu, nafikiri kwa miaka mingi kwa mara ya kwanza unafanyika Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini utakumbuka ni hitimisho la miaka yetu mitatu ambayo Mungu alitusemesha hapa mwaka 2022 mwishoni kwenye mkesha wa kwenda 2023. Wakati tunafanya mkesha hapa kanisani, nilipewa nafasi ya kusema kwenye ule mkesha na nikaomba kwa ajili ya maono ya mwaka 2023. Na ni kawaida kufanya hivyo, lakini nasema siku zote Mungu akanisemesha miaka mitatu mbele, 2023, 2024 na 2025. Kuna majira mapya ambayo yanafunguka, kuna season mpya ambayo inafunguka. Kwa hiyo maombi haya kwa kutuandaa kwa hayo majira mapya, maombi haya kwa kututengenezea njia kwa ajili ya hayo majira mapya. Sisi tunaoomba hapa tunapata muda wa kuja kila siku, lakini kwa niaba ya mtu yoyote asiyekuja. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana tukifanya maombi ya ubinafsi ya kujiombea sisi. Ndio maana utafikia tunaombea taifa, tunaombea waumini wenzetu. Tuko hapa kwa niaba ya mwili wa Kristo, hata wasiokuja. Tutasema wote tunatembea nao mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengi tayari yanatokea kuanzia mwaka 2023. Kwa hiyo inawezekana hauoni, lakini katika roho kuna mambo mengi yanatokea na yanaendelea kutokea. Na mimi bado imani yangu ni ile ile ya kwamba kila mtesi anayetesa maisha yako, anayetesa maisha yangu, anayelitesa kanisa, mambo matatu mwaka huu: aache hizo njia zake mbaya, aache na kuokoka, au tupite naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yangu bado iko pale pale. Yaani mwaka huu tunahangaika nao na tayari wanatapatapa. Wewe inawezekana uoni, lakini tayari wanatapatapa. Na mimi nakwambia tunao. Bwana Yesu asifiwe. Tunao. Aidha tumalize nguvu zao kabisa kiroho, tuwapukutishe wabaki hawana kitu, au washupaze shingo, Mungu apite nao kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifo ambavyo ulikuwa huvitarajii mwaka huu, aidha umeshaviona au utaviona, kwa sababu Bwana amesema hayo na itakuwa katika jina la Yesu. Au wajisalimishe kwa Bwana ya kwamba wanahitaji kuokoka, wanahitaji kuokoka na kuacha njia zao mbaya. Na si jambo baya, ni jambo jema na ni jambo jema, lakini kuna majira mapya ambayo yananyanyuka, kuna msimu mpya ambao unanyanyuka kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwa kanisa, na tuko hapa ili kupazisha sauti zetu kwa Bwana kwa namna hiyo. Jana nilikusemesha kidogo kwa habari ya malaika na utawala wetu kama watu wa Mungu kwa yale maeneo matatu ambayo juzi nilikuwa nakuonyesha kwamba serikali ya mashetani wanatawala. Kwa hiyo nakupa Picha kubwa, na kadri Mungu atakavyoturuhusu kwenda ndani tutaenda ndani, lakini nakupa picha kubwa na vitu vingi sana inawezekana sivielezi, lakini angalau upate picha kubwa. Lakini nilikwambia ya kwamba shetani anatawala kulingana na Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 13 kutumia roho watatu. Anaweka viti vya enzi kwenye maeneo matatu makubwa ambayo mwanadamu amepewa kutawala, ambayo ni angani, kwenye nchi na baharini, au penye makusanyiko ya maji ambako ni chini ya nchi. Na shetani ameweka kiti cha enzi angani ambako anatawala malkia wa mbinguni. Ameweka kiti cha enzi duniani ambako anatawala nabii wa uongo. Ameweka kiti cha enzi chini kuzimu penye makusanyiko ya maji baharini ambako anatawala mpinga Kristo, na ndiko makao makuu ya kiti cha enzi cha Ibilisi huko baharini chini, ndiko alikochagua kuwa makao yake makuu. Kwa hiyo jana nikakuonyesha ya kwamba sisi pia ambao tumeokoka tulipewa nafasi hiyo na bado iko hivyo, ya kutawala anga, ya kutawala ardhi, ya kutawala chini baharini. Nikakuonyesha kwamba moja ya kitu ambacho tunatakiwa kutumia ni ushindi ambao tumeupata kwa damu ya Yesu na kwa Yesu kufa msalabani. Biblia imetupa hayo mamlaka. Kwa njia ya Yesu Kristo tunakuwa ni watawala na kurudishiwa zile nafasi ambazo tulipoteza. Biblia inasema maana kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na baada ya hiyo dhambi unajua nini kilitokea. Lakini vile vile kwa mtu mmoja wokovu uliingia ulimwenguni. Kwa hiyo Kristo alikuja kuturudishia nafasi kama Adamu wa pili ambayo tulikuwa tumepoteza, na tunamiliki na kutawala falme zote za dunia. Ufunuo 11:15, maana yake juu mbinguni, chini hapa katika nchi na chini ya nchi kuzimu. Kristo Yesu amekirimiwa jina linalopita majina yote, wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 wa 10, ili kwa jina hilo vitu vyote vilivyo juu mbinguni, hapa katika nchi na chini ya nchi vikiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti lipigwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunapewa mamlaka ya kumiliki anga, ya kumiliki nchi, ya kumiliki bahari. Nikakwambia jambo la pili, tumia malaika kudhihirisha ushindi huo. Nikakuonyesha Waebrania sura ya 1 mstari wa 14 kwamba malaika ni watumishi wetu na wahudumu wetu. Yuda sura ya 1 mstari wa 9, malaika mkuu Gabrieli akaamuru akimwambia shetani, Mungu na akukemee, alikuwa katika nchi. Kwa hiyo malaika wako ili wawe watumishi wetu, na tukaona wako malaika ambao wanafanya kazi kati ya mbingu na nchi, maana yake angani. Na malaika wako kwenye nchi wanafanya kazi kama yule aliyempinga Balaamu. Kuna malaika wako chini ya nchi au baharini wenye mamlaka juu ya bahari. Na jana tuliangalia, leo nataka tukazie hapo tena kwenye malaika, tukazie hapo kwenye malaika alafu tuombe, tukazie hapo kwenye malaika alafu tuombe. Na kesho pengine tutapiga hatua kidogo ya kuona tofauti kati ya shetani kama mungu wa dunia na mkuu wa ulimwengu. Tofauti ipi? Kuna tofauti gani shetani anapokuwa na cheo cha mungu wa dunia na cheo cha mkuu wa ulimwengu? Kuna tofauti gani? Pengine kesho tutapiga hiyo hatua na tuone namna ya kutembea. Lengo kubwa tujue angalau kwa kiasi utawala wa roho wa upande wa giza na nguvu tulizonazo sisi kwenye upande wa nuru, na tutumie hizo kuomba. Tukiomba kwa ufahamu namna hiyo, maombi yetu ni mepesi, ni rahisi kuliko kuomba kama tunapiga ngumi gizani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka nikupeleke tena kidogo nikwambie kwamba malaika ni halisi. Nasikia ndani yangu kuendelea kukusisitizia ya kwamba malaika ni halisi, malaika ni halisi, na tuangalie dhana ya utendaji wa malaika. Malaika ni halisi, na tuangalie dhana ya utendaji wa malaika. Najua ni mambo pengine mapya au mageni, akili zetu zinakataa wakati mwingine tukisema ya kwamba malaika ni watumishi wetu, malaika ni wahudumu wetu, akili inakataa kwa sababu kiutamaduni tumeona malaika wako juu yetu, akili zinakataa, na lazima ujizoeze kuiambia akili yako na kujifundisha na kusoma maandiko mengi mpaka akili ikubali ya kwamba malaika ni halisi hata leo. Na tuangalie dhana yao ya utendaji kazi. Ukisoma Biblia utaona maeneo mengi malaika wakitajwa. Kwa mfano, Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18, Biblia inatuambia habari ya Ibrahim alivyotembelewa na wageni watatu. Soma ile habari, Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Bwana alivyomtembelea, Biblia inasema Ibrahimu akainua macho yake akaona, natazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainuka akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti. Kwa hiyo unaona Ibrahimu akiongea na huyu anayemuita bwana wake, na akawakaribisha na wakapumzika. Na walipopumzika, ile habari inaendelea sana, wale watu watatu wakaondoka. Baadaye wakamsemesha Ibrahimu, unaona akiongea naye, walikuwa watu watatu. Ukisoma sura ya 19, sura ya 19 Bwana, sura ya 18 Bwana akaongea naye. Aliongea na mtu mmoja ambaye ni Bwana, lakini alikuwa na watu wawili waliomsindikiza. Na sura ya 19 basi wale malaika wawili, kwa hiyo unaona walikuwa watu watatu, mmoja akaongea naye anamuita Bwana, alafu wengine wanatambulishwa malaika. Wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu. Naye akawaita bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Kwa hiyo akaongea nao akiwaita bwana zangu. Tuliwahi kufanya semina fulani hapa ya siku nzima na vijana, na nikawa nawaelekeza na kuwafundisha kwamba moja ya majina ya Yesu, yani Mungu Mwana au Yesu Kristo katika Agano la Kale ametambulishwa sana kama malaika wa Bwana. Ukiona Biblia imeandika malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, B kubwa wa Bwana, ukifuatilia utagundua anatambulishwa Yesu Kristo, ni Yesu mwana wa Mungu. Hakuwa na jina Yesu, alikirimiwa huku kwenye Agano Jipya, lakini zamani alikuwa anajifunua kwa majina mbalimbali ikiwepo malaika wa Bwana, ikiwepo malaika wa Bwana. Kwa hiyo ndio maana utamwona pale Ibrahim akimuita Bwana wangu, na hao wengine wakiitwa malaika wawili, lakini wametajwa tu kwa cheo cha malaika. Kwa hiyo nataka uone ni halisi. Hawa waliomtembelea Ibrahim, mmoja akiwa Bwana ambaye ni Yesu Kristo, ni ufunuo wa Yesu, na malaika wawili wakakaa, walikuja kama watu, wakakaa na Ibrahim, akatengeneza chakula, wakagonga msosi, wakala ndama na mikate success, wakala msosi. Alafu akamwambia tunaenda kupiga Sodoma, wewe endelea kuwanyima wageni chakula, utapishana na habari nzuri. Haleluya. Haleluya. Kaa vizuri na watu, watakwambia machimbo mbalimbali. Hawa wakamwambia tumegonga msosi, sasa tuende kweli tukapige Sodoma bila kumwambia Ibrahimu. Acha tumueleze. Haleluya. Kwa hiyo unaona sura ya 19, malaika wale watu watatu, mmoja ni Yesu Kristo, wawili ni malaika waliokuwa pamoja naye, na hawa malaika unaona mstari wa 10 sura ya 19. Lakini wale watu, maana yake walijidhihirisha kwenye miili kama watu hivi, kama watu. Wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Ni malaika waliovaa sura ya watu. Nataka uone ya kwamba malaika ni halisi na wanatenda kazi pamoja na wewe. Kuanzia kwenye Agano la Kale ni zaidi sana kwenye Agano Jipya. Kama walitenda Agano la Kale, ili Agano Jipya ni zaidi sana. Inatakiwa watende kwako kama walivyokuwa wanafanya kwa Ibrahim, inatakiwa pia wafanye kwako. Haleluya. Kwa hiyo hapa wakamsaidia Lutu, wakamchukua, wakamuingiza ndani, wakafunga mlango, wakawapiga watu upofu, wakachafua hivyo. Kwa hiyo wakatenda kazi kwa msaada wa Lutu, na unaendelea kuona baadaye walivyompa maelekezo Lutu aondoke na mkewe. Lutu alivyokuwa bado anasitasita kuondoka, wao wenyewe wakamtoa nje kwa nguvu pamoja na familia yake, ili wasije wakaangamizwa njiani. Wakamshurutisha, wakamtoa walivyoona akikawia. Ule mstari wa 16 anasema wakakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono, yani malaika, na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponyeni nafsi yako, usitazame nyuma wala usimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Kwa hiyo wakamshika mkono. Angalia, ni malaika wawili Lakini walishika mikono ya Rutu, wakashika mikono ya mkewe, wakashika mikono ya watoto wake, wakashika mikono ya hao binti zake, wakawaamuru tokeni. Mimi sijui walikuwa na mikono mingapi, lakini walishikwa mikono wakatolewa wasije wakaangamia kwenye huo mji. Tunavyoendelea kuomba, inua imani yako ya kwamba kuna muda Mungu atakufanyizia malaika wakusaidie katika jina la Yesu. Haleluya. Nyakati ambazo hatuwezi kujitetea, tuamuru kwenye haya maombi na tujipatanishe ya kwamba malaika waje wasimame kwa niaba yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo linawezekana. Ukisoma kitabu cha Yoshua mstari wa sura ya 10, Yoshua sura ya 10, unajua habari ya Yoshua kusimamisha mwezi na nyota. Lakini Yoshua alikuwa amepigana kweli kweli. Alipopigana mstari wa nafikiri wa 11, mstari wa 11, unaweza kuanza mstari wa 8. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Hapana mtu awa yeyote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Kumbuka sura ya 5 alitokewa na mtu ambaye ni amiri wa jeshi la mbinguni, akamwambia mimi niko upande wako, nimekuja kukusaidia. Hapa anamwambia usiogope wala usiwache, maana yake usiwaabudu, nimekwisha kuwatia mkononi mwako. Hapana mtu awa yeyote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Basi Yoshua akawafikiria ghafla, kwani alikuwa kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu huko Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia kuelekea kwenda Beth-horon na kuwapiga hata kuwafikiria Azeka, tena hata kufikiria Makeda. Mstari wa 11, angalia, anasema kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Beth-horon, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Bwana akawatupia mawe. Na unajua kiutendaji na kusoma Biblia ya kwamba yuko malaika ambaye ni in charge. Ana in charge manake nini? Ni mkuu au ana nguvu dhidi ya mawe ya barafu huko mbinguni. Huyo aliamriwa na Bwana akatupa mawe kwa adui wa Yoshua, na yale mawe ya barafu yakawaua wengi kuliko wale waliouawa kwa upanga wa Israeli. Yaani mawe yakatoka mbinguni, mawe yakaua mengi, mawe ya barafu yakaua kuliko jeshi lake lote la Israeli lilivyoua. Huyu ni malaika wa Bwana aliyefanya kazi pamoja nao. Kuna silaha ambazo hujawahi kufikiria kama ziko. Haleluya. Kwa hiyo unavyoomba unaona unahitaji msaada, amuru, amuru kama malaika yule wa Bwana mwenye mawe ya barafu, shambulia hao watu. Na inakuwa hivyo. Kama unafikiri natania, angalia Zaburi ya 35. Angalia Zaburi ya 35. Angalia Zaburi ya 35 jinsi ambavyo inasema. Ndivyo inavyozungumza. Unapokuwa kwenye wakati wa shida, wako malaika unaweza kuwaamuru wakakupigania. Malaika ni halisi kabisa na wanafanya kazi. Jana tumeona malaika mwenye upanga alisimama kwenye viwanja vya Arauna. Tuliona malaika mwenye upanga kwenye jeshi la Yehoshafati walipiga. Wapo na wanafanya kazi na ni halisi. 35 Zaburi mstari unaweza ukaanza wa kwanza. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki uwapinge wanaonifuatia. Yaani Bwana anaambiwa atoe mkuki awapinge wanaokufuatia. Hii ni maombi Daudi anaomba. Anasema uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Alafu anasemaje? Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Angalia mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 unasema wawe kama makapi mbele ya upepo. Alafu angalia malaika wa Bwana, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Kwa hiyo unaweza ukaagiza malaika aangushe chini, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Angalia mstari wa 6, njia yao na iwe giza na utelezi. Alafu angalia tena malaika wa Bwana, malaika wa Bwana akiwafuatia, yaani akiwakimbiza. Tafsiri nyingine imesema malaika wa Bwana akiwakimbiza. Kwa hiyo malaika ni halisi, unaweza ukawaagiza wakimbize adui zako, wawafuatie adui zako. Unaweza ukaagiza wawaangushe Wakawaangusha. Unaweza ukaagiza mawe ya barafu wayadondoshe toka mbinguni, yakadondosha yakawapiga, na ndivyo ilivyo, ni halisi. Sasa hapa Biblia inasema malaika wa Bwana wakiwaangusha chini. Sio mimi, malaika wa Bwana wakafanya kazi kwa niaba yangu wakiwafuatia, na ndivyo ilivyotokea. Anasema maana bila sababu wameficha wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu, uharibifu na umpate kwa ghafla. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu ya malaika ambao wanafanya kazi. Haleluya. Unavyoendelea kuomba, unavyoendelea kushambulia ile milima saba ambayo tumejifunza, unavyoendelea kuombea maeneo fulani ya maisha yako, jifunze kuamrisha malaika hao wafanye kazi, kwa sababu ni halisi, ni halisi. Waebrania 4 ile tulisoma, Waebrania 1:14 inasema hao ni watumishi ambao wametumwa kutuhudumia, kuwahudumia watakatifu ambao ni mimi na wewe, wako kwa ajili ya kutuhudumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi ya 91, si unakumbuka inavyosema? Zaburi ya 91 inasemaje? Ukiwa mtu ambaye umejifunza kukaa penye uvuli, mahali pasiri pake aliye juu, ukiwa umejifunza kukaa mahali pasiri pake aliye juu, Biblia inasemaje? Mstari wa 11 Zaburi ya 91. Mambo mengi yatatokea, lakini inapokuja mstari wa 91, malaika ni halisi na wapo kwa ajili yako. Unasema kwa kuwa atakuagizia, sema atakuagizia. Yaani Mungu atakuagizia malaika zake. Wafanyeje? Wakulinde katika njia zako zote. So, kama hii jambo halitokei basi Biblia inadanganya. Kama Biblia haidanganyi, hili ni jambo halisi. Atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Afu angalia kwenye mikono yao, mikononi mwao watakuchukua, usijikwae mguu wako katika jiwe. Kwa hiyo malaika ni halisi, ni halisi kabisa. Wakati mwingine watahitaji wakuopoe, wakubebe kwenye mikono yao, wakusaidie usipate huo uangamivu. Bwana atakuagizia malaika, mikononi mwao watakuchukua, na hilo liwe ni fungu letu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema hilo liwe ni fungu letu na watoto wetu na waumini wenzetu katika jina la Yesu Kristo. Angalia Mathayo, mstari ambao naipenda kila nikisoma hii habari. Mathayo sura ile ya 26. Unajua hii habari ya Yesu. Hawa jamaa wakamfuata Yesu, wanataka kumchukua kirahisi rahisi. Labda nianze na sura ya 4, Mathayo sura ya 4 kabla tujaenda sura ya 26. Mathayo sura ya 4 inatuonyesha jambo lile lile pia, mstari wa 11. Baada ya Yesu kuwa ameenda nyikani amefunga. Baada ya Yesu kuwa ameenda nyikani amefunga, siku zile 40 zimeisha, akaja kujaribiwa na Ibilisi. Mathayo anamuita mjaribu, akaja kumjaribu. Majaribu yale matatu yakaisha. Yalivyoisha, Biblia inasema hivi mstari ule wa 11, kisha Ibilisi akamwacha. Kwa hiyo Ibilisi akamwacha. Alafu angalia, natazama, natazama, wakaja malaika wakamtumikia. Wakaja malaika wakamtumikia. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitafanya malaika wakutumikie ni Ibilisi kuwa amekuacha. Ibilisi lazima akuache kwanza ili malaika waje wakutumikie. Lazima Ibilisi akuache. Ibilisi anakuachaje? Kesho tutaongea zaidi tutakapokuwa tunaongea tofauti ya Mungu wa dunia na mkuu wa ulimwengu, tofauti yake ni nini? Lakini lazima akuache. Ila jambo moja ambalo naliona hapa litafanya Ibilisi akuache ni kufunga na kuomba. Maana hapa Yesu alikuwa amefunga na kuomba kwa siku 40, kwa siku 40. Mjaribu akaja akamjaribu, alivyoona hawezi kumpata kwenye mitego yake akamwacha. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni moja ya silaha ambayo inahuisha uwezo wa Ibilisi kukuacha. Kufunga na kuomba ni moja. Mbili, kushinda majaribu ambao kunakuja kwa nguvu. Hapa unaiona inayotokana na kufunga na kuomba. Kushinda majaribu, neno la Mungu kuwa ndani yako kwa wingi, neno la Mungu kuwa ndani yako. Unaona, ni vitu vya msingi sana ambavyo lazima uwe navyo. Uwe na neno la Mungu kwa wingi, ufunge na uombe. Lakini kwa kufanya hizo njia mbili, Ibilisi akikuacha, Biblia inasema malaika wakaja wakamtumikia duniani. Hakuwa mbinguni, alikuwa duniani, jangwani. Malaika wakaja wakamtumikia. Malaika ni halisi na wapo ili kuwatumikia watakatifu na kutuhudumia ambao ni mimi na wewe.
Jana nilikusomea habari za Yakobo sura ya 32 mstari wa kwanza na wa pili. Yakobo alivyokuwa anatoka kwa ndugu yake Labani anarudi kumfuata Esau. Mstari wa kwanza na wa pili sura ya 32 kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema akakutana na malaika wengi, akasema hili ni jeshi la Mungu, hili ni jeshi la Mungu. Na ukisoma Biblia angalia wale malaika walifanya kazi kubwa sana kwa Yakobo kwa njia aliyoendelea kuiendea. Lakini ukiendelea kusoma sura ya 33, sura ya 35, unaiona nguvu iliachiliwa baada ya kuwa Yakobo amewaambia wake zake na watoto wake, ondoeni miungu yenu katikati yetu, kwa sababu sasa tunahitaji kujitakasa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo malaika ni halisi na wapo na wanafanya kazi. Malaika ni halisi na wapo na wanafanya kazi. Kwa hiyo unaona hapa malaika wakamtumikia Yesu hapa duniani, jangwani, wakaja wakamtumikia. Sura ya 26 ya kitabu cha Mathayo, sura ya 26 ya kitabu cha Mathayo. Nini ninachotafuta? Tafuta kuinua imani yako, tafuta kuinua imani yako. Amrisha au malaika waje wakutumikie. Usione unakufuru, ni jambo la kibiblia kabisa. Tuko vile tulivyo kulingana na imani tulionayo, kulingana na vile ambavyo tunatembea na kuamini neno la Kristo Yesu. Sisi tuko vile tulivyo kwa vile ambavyo tunashika neno na kuliishi neno, ndivyo tulivyo. Na moja ya kipimo ya kwamba unampenda Mungu ni kwa kiasi gani unalishika neno lake na unaliamini na unaliishi. Kwenye Injili ya Yohana akasema kama tukilitunza kushika neno lake na kutekeleza sheria yake, ni hakika ya kwamba tutakuwa tunampenda Mungu naye atakuja kukaa ndani yetu na atajidhihirisha kwetu. Sasa sura ya 26, wakati Yesu anaelekea kwenye njia yake ya msalaba, jamaa wakaja kumkamata. Walipokuja kumkamata, wamekuja na panga na marungu, kuja na panga na marungu. Mstari, sina muda wa kusoma sehemu zote, lakini mstari wa 50, kwa mfano mstari wa 51, natazama mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Huyu ni yule anaitwa Malko, akakatwa sikio na Petro. Kwa kusoma Injili nyingine tunajua mtu aliyefanya kitendo ni Petro. Ndipo Yesu mstari wa 52 akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Alafu mstari wa 53 anatuambia jambo la ajabu sana. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Baba yake atamletea wapi? Duniani. Duniani. Kumbuka kwa nini anasema kumsihi Baba naye ataniletea majeshi? Kwa sababu mpaka wakati huu Yesu anaongea, Mungu wa dunia hii ni Ibilisi. Mkuu wa ulimwengu ni Ibilisi. Hajafa msalabani. Kilichomuondolea uhalali na kuturudishia wanadamu ni damu ya Yesu ilivyopokelewa mbinguni. Mwili na damu yake vilivyopokelewa kama dhabihu mbinguni, ndipo tuliporejeshewa nafasi ambayo mwanadamu alipoteza. Soma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, kinatuambia kwa uwazi kabisa. Sasa tunapewa nafasi tuliyopoteza. Na hiyo nafasi inaporejeshwa, sasa malaika wanakuwa ni walinzi wetu, sio kwa kuomba tu, kwa hiari kabisa, kiutaratibu. Sasa wanakuwa ni walinzi, ni wahudumu wetu kiutaratibu. Hapa anasema wakati huu ambao bado mimi nataka kupigana, na kama nikitaka kupigana na nyie, Baba anaweza kuniletea zaidi ya majeshi 12 ya malaika, zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Kwa hiyo malaika katika utendaji wa wanadamu ni halisi, wanatakiwa watusaidie kupigana vita ya kiroho. Tunatakiwa tuwatumie watusaidie kupigana vita ya kiroho. Ni askari wa jeshi la mbinguni ambao wanatakiwa kutusaidia kupigana katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Badala ya kuomba tu usiku, Mungu naomba unilinde nilale salama usiku, najifunika kwa damu yako, ongeza ajenda ya kwamba naamuru malaika walinzi wazunguke hii nyumba katika jina la Yesu. Ukifanya hivyo umeweka ulinzi ambao ni thabiti, na mara moja, kwa sababu ni sawasawa na neno, wanaingia kazini. Badala ya kuomba tunaomba tusafiri tufike salama, amuru kwamba katika jina la Yesu nikikaa kwenye huu usukani, malaika dereva wakae kwenye huu usukani, au utapata ajali kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu muda ambao utaletewa usingizi wa kichawi ukasinzia, malaika hawalali. Huko mbinguni hakuna kulala.
Kwa hiyo wenyewe hawawezi kulala. Wakati wamekutegea ajali watasema sijui ametokaje. Ni kwa sababu wakati mimi naendesha, malaika naye anaendesha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo una uhakika ya kwamba vita utakayopigana utashinda, maana kuna malaika ambaye yuko hapo anakupigania. Kuna malaika ambaye anafanya kazi pamoja na wewe. Ni muhimu sana ukaona. Kwa hiyo hapa anasema majeshi 12. Nimeshawahi kueleza mara nyingi hii, nataka tena nieleze kuinua imani yako. Kwa utaratibu wa Kirumi wa kipindi kile, kila jeshi, kila kitu au kikosi kinachoitwa jeshi kilikuwa kina askari mpaka 6,000, 5,000 na mpaka 6,000, 5,000 na mpaka 6,000. Namba ambayo imezoeleka kwa kipindi hicho na utawala wa Kirumi ilikuwa ni askari 6,000. Kwa hiyo anaposema Yesu hapa anaweza kuagiza majeshi zaidi ya 12, kila jeshi au kila kikosi kingekuwa na askari mpaka 6,000, mpaka 6,000 wanaweza kukaa kwenye kikosi kilichotimia cha askari. Maana yake ni kwamba tuseme tu anaweza kuagiza majeshi 12. Hapa amesema zaidi, lakini tukiishia 12 mara 6,000, maana yake unaweza ukawa na malaika, majeshi ya malaika 72,000, malaika 72,000 kama tu akiagiza majeshi 12, wala asiende zaidi ya 12, 72,000. Unasema inawezekanaje? Ndio maana Mwanzo 32 mstari wa kwanza na wa pili ukawepo. Yakobo akakutana na malaika wengi, akasema hili ni jeshi la mbinguni. Kwa hiyo wanaweza wakakaa kwenye kikosi wakatembea pamoja kama kikosi, kama askari wanavyotembea. Haleluya, haleluya. Unasema inawezekanaje? Jamaa legion tu alikuwa nao 2,000 kwenye mwili wake, wanajiita jeshi. Mapepo yenyewe yamejiorganize, yanajiita jeshi. Yamekaa kwa mtu mmoja 2,000 yamekaa, yakajiita jeshi. Wanasema inawezekanaje? Paulo anatuambia kwenye Waefeso, vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Katika vile vipengele ameweka na majeshi ya pepo wabaya wako, majeshi ya pepo wanaiga upande huu. Sisi pia tunaweza kuwa na jeshi la malaika wametuzunguka. Haleluya, haleluya. Wangapi itategemeana, lakini kwa kuanzia mmoja, kila mtu anayeokoka mmoja angalau anaweza akawa naye. Haleluya. Ukiniuliza mimi kama walienda angalau wawili kwa Ibrahimu na Yesu wakawa watatu, kila mtu angalau basi awe nao watatu. Maana Yesu akija ndani yako awe nao wawili basi wamemsindikiza. Haleluya. Kwa hiyo angalau basi waweke watatu. Kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, akasulubiwa na wezi wawili, basi waweke washahidi wawili pia ndani yetu watakaoshuhudia kwamba wanatulinda, ni mabodyguard wako. Hawaoni, hawafanyi kazi kwa sababu hujajifunza kuhusiana nao na kuwa activate, kuwahuisha ili wafanye kazi. Huyu Yesu akasema naweza kuagiza majeshi zaidi ya 12. Wanashangaa sana na nashangaa Biblia yangu kila ninaposoma ya kwamba malaika mmoja ana uwezo gani. Nikaanza kutafuta malaika mmoja ana uwezo gani kama askari. Nenda kasome Biblia, nimeshasema mara nyingi hapa, sababu ya muda tunaweza tusirudie. Lakini ukisoma kwa mfano Samueli wa pili sura ya 24 kwenye viwanja vya Arauna, Samueli wa pili sura ya 24, unaona Biblia inatuambia, nafikiri mstari wa 14, 15 na kuendelea, inasema kwa vile viwanja vya Arauna Daudi alivyochagua kupigwa au kuadhibiwa kwa mkono wa Bwana, tauni ikaja, malaika wa Bwana yule ambaye Mambo ya Nyakati inatuambia Daudi alimwona amesimama kati ya mbingu na nchi, alikuwa na upanga mmoja tayari kutoka asubuhi mpaka saa 6 mchana alikuwa ameshaua Wanaisraeli 70,000. 70,000 kutoka asubuhi mpaka mchana, 70,000 wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli wote kuanzia miaka 20 na kuendelea ilikuwa ni kama ni lazima wawe wanajeshi. Kwa hiyo sio tu wana wa Israeli wa kawaida, kila mwana wa Israeli miaka 20 na kuendelea ni askari, ni mwanajeshi, anajua kutumia silaha zake vizuri. Malaika mmoja kwa masaa 6 alikuwa ameshaua 70,000. Ukienda kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 36, Isaya 37 mstari wa 36, utaona malaika wa Bwana aliua kwa siku moja, aliua au kwa wakati mmoja wanajeshi au adui 185,000. Mmoja, malaika mmoja aliua adui 135,000. Hiyo ni Isaya sura ya 37 mstari wa 36, na Mambo ya Nyakati sehemu fulani naye anaeleza.
135,000 akawaua. Malaika mmoja akaua. Hii ni nguvu ambayo Biblia imetuonyesha walionao malaika. Pengine zaidi ya hapo, pengine zaidi ya hapo. Lakini nataka uone huyu malaika ukipewa tu nafasi na ukaweza kutumia malaika mmoja tu akasimama na wewe, adui kati ya 70,000 mpaka 185,000 anaweza kukulinda wewe. Wachawi wangapi wanakuloga? Labda mmoja mtaani mwako, huyo ndio hata kusogelea hata ukusogelea. Haleluya. Wangapi wanakutafuta? Wangapi? Wangapi unapambana? Wangapi umegombana na ndugu wote, umegombana na majirani, huyu mchawi haumsalimii. Hiyo ni kama vile umeshindwa hiyo vita. Wewe leta mmoja wa malaika mmoja, tukipata neema ya kukupigania, yeye atakuwa wa kwanza kuja kukusalimia. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa sehemu fulani, sikumbuki ni wapi, lakini wakati tunaombea watu mchana, nafikiri kwa sio wakati wa kuombea watu mchana, akaja mama mmoja anasimulia, ameparalyze upande mmoja, ameparalyze upande mmoja, na akaja siku moja kwenye maombi, ametoka mbali, akaja akaeleza jinsi alivyopata ule ugonjwa. Akiwa shambani, alienda kulima, nafikiri akawa analima, anasema nilikuwa ni muumini mzuri, kila Jumapili mimi sikosi kanisani. Watu wakaanza kunisema kwamba mimi najipendekeza sana, niko sana kanisani. Wanamsema, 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 wanasema huyu kwa nini, wanamsema, wanasema nilikuwa naomba sana, lakini watu wananisema mimi ndo nasafisha kanisa, mimi ndo nawahi, wanasema ni kimbelembele. Walivyomsema, anasema Jumapili moja nikaamka nikasema hivi, kwa nini mimi waniseme tu kila siku? Kwa nini hivi, kwa nini mimi kila siku naenda kanisani kweli wa kwanza? Anasema akaamka nayo mawazo, akasema leo naenda shambani na mimi angalau nikaweke shamba langu vizuri. Akabeba jembe akaenda shamba, akaacha kwenda kanisani. Ameenda amelima, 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 imefika muda fulani, sijui mchana mchana kidogo, amepiga jembe, akapata mshtuko wa mkono sijui na mguu, akadondoka chini. Amekuja kushtuka yuko nyumbani, ameparalyze. Ameparalyze. Ndio maana watu wanaokupigia mikelele ukiwasikiliza wamekutafuta rohoni, kwa kawaida wameshindwa. Sasa wanaanza kuleta kelele, tukiita za chura tutakuwa tujakosea. Si Ufunuo 16:13 wamesema roho za vyura zinafanana na vyura. Wanakupigia mikelele ya chura, na wewe unaona hivi kweli, kwa nini mimi ndo niimbe kila siku? Kwa nini mimi ndo kimbelembele? Kwani wengine si wapo? Ukisusa umefungua mlango, umepigwa. The moment unakuja kushtuka, jamaa waisha kutandika, wanatafuta nafasi. Wewe ukishaanza kuona unasema sema, kaza hapo hapo. Yaani wewe hata kama roho inakataa, wewe sema leo ndo nahubiri. Yaani leo ndo nahubiri kweli kweli. Haleluya. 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 Komana hiyo njia, usiache hiyo njia. Ukiacha umefungua mlango, utashangaa. Utashangaa. Kwa sababu wao wanachotaka nini? Kukupoza. Wanataka kukupoza. Kila mtu akipoa wanapata nafasi ya kuzidi kusogea kwenye madhabahu, wanapata nafasi ya kunyanya. Sasa sisi tunatakiwa tujue kutokana na haya maombi, kila wakiongea ujue sindano imewaingia. Wewe ndio wahi kesho yake zaidi, wakukute zaidi umekuja hapa. Haleluya. Haleluya. Hakikisha unawahi. Wauliza umewahi kufanya nini? Wauliza na wewe umewahi kufanya nini? Kilichokuwaisha na mimi kimeniwaisha. Mpambane hapo alafu uone. Haleluya. Kwa hiyo akaparalyze. Alivyo paralyze amehangaika kwa sababu amepoteza fahamu, akapeleka kwa waganga wa kienyeji. Baadaye alipovumbuka kwa mganga wa kienyeji akapiga kelele, akalazimisha wamtoe mmewe, akamtoa, akamrudisha nyumbani. Akaendelea kuwa anaomba, wanakuja wanamuombea watu. Aliposikia ni Tabora, nimekumbuka, ni Tabora. Aliposikia tuna mkutano mbali kijijini kwake kilomita kama 50, akaja anasema mimi naenda kuombewa. Kwa hiyo akaja pale kuombewa siku ya kwanza. Siku ya pili alivyorudi akaja akasema nimeona badiliko kubwa sana. Nimeona badiliko. Kwa hiyo nimekuja na sadaka, nimekuja kutoa sadaka. Anasema lakini jambo la kushangaza limetokea asubuhi. Nilivyoamka kwanza jana wakati najipanga kuja, jirani yangu ambaye anahisi ndiye amemfanyia, ni kama akawa anamkatisha tamaa kwamba umeshaombewa sana, nasikia wanataka kwenda kuombewa, kwani wale wana nini au wanakuombea huko wamekosania. Ah, mimi naenda. Akalazimisha mpaka akaja. Akarudi usiku hawajaonana na jirani yake. Asubuhi huyo jirani yake ndio wa kwanza. Anaamka, anapita pale nyumbani mwake, anamsalimia. Anamwambia naona leo umelala vizuri.
Anaenda kumshika mkono ambao hauna nguvu na mguu, mkono wako unaendeleaje? Anaongea naye, mkono wako umeendeleaje? Kwa hiyo akasema, lakini mimi nikawa simjibu, namuangalia tu. Kwani ndivyo tumevyofundishwa sisi kondoo, tunakaa kimya, lakini kuna mtu tit for tat, akija ndio umalizane naye hapo hapo. Haleluya, haleluya, hapo hapo. Sasa kwa hiyo akawa anasimulia, hata sijui nilikuwa nakwambia nini, lakini nilichokuwa nakwambia ni kwamba, nilichokuwa najaribu kukwambia ni kwamba ungekuwa na malaika mmoja wa kukusimamia, angekufanya akakusaidia kama Lutu na binti zake. Wakati wewe unahangaika kwenda shamba kwa ushawishi wa giza ili ukapigwe, angekushika mkono akakurudisha kanisani, ukajikuta uko kanisani. Haleluya, haleluya, ungejikuta uko kanisani. Ngoja nikwambie, kuna mara unapita kwenye magumu, magumu, magumu. Mtu mmoja ananipa ushuhuda kipindi fulani, ana shida kwenye familia na mkewe, ameokoka, ana shida na mkewe, mambo ndani ni moto. Chanzo cha ugomvi ukiangalia waoni kwa nini wagombane. Amelala Jumamosi, wako kwenye ugomvi mkubwa. Akaamka Jumapili alfajiri, anasema mimi nafikiri hivi kama wanaume wengine wakigombana na wake zao wanaenda zao hotelini, wanakaa na washikaji, wanafanya, ngoja na mimi nikatafute washikaji nikae nao. Kwa hiyo anaamka alfajiri akaondoka nyumbani ili aende kabla mama hajaamka atoke kwenye hizo kelele, maana akiamka ugomvi uko pale pale, hawajarekebisha. Sasa ili akimbie hizo kelele aondoke aende angalau akae huko hotelini au kijiweni, atulie, aongee na washikaji. Umeona? Sasa nimeamka asubuhi mtumishi, na sio ushuhuda mmoja, nyingi, lakini huu ni mmoja wapo. Ameamka asubuhi, ameenda na gari yake, aondoke aende huko hotelini au sehemu ambapo atakaa tu, yaani anasubiri jua angalau limekuja kuja, atajua anaenda wapi, lakini asiwepo nyumbani wala kanisani hawezi kwenda. Kanisani nako simama, anajua kanisani nako sali ni wapi. Anaendesha gari, ameendesha gari, anasema hata sijui, yani sijui nini kinanipeleka, lakini anashangaa ameenda amepaki kwenye kanisa fulani, pap, anashuka kwenye gari anaingia kanisani. Kwa hiyo amekaa kanisani, baadaye ndo anashtuka, la, hivi kumbe niko church. Anakuja anafanya ibada na anarudi nyumbani, baadaye wanaongea, wanaelewana na mkewe. Hajapanga, hajijui yeye, mawazo yake atafute washikaji, na sio hata kwa niaba, sio akatafute tena, anaenda mimi tu hizi kelele nikakae kama wengine. Sasa angalia, hauna huyu malaika, utaenda kukaa, utakunywa supu, jamaa watakwambia pombe inaondoa mawazo. Unaweza sema kweli hivi, kwa nini leo na mimi nisijaribu haya mawazo yote? Kwani nikinywa leo tu itakuwaje? So far Biblia imesema unywe na mvinyo kidogo kwa afya ya tumbo lako. Ukianza ndio biashara imeishia hapo. Haleluya. Katika jina la Yesu, hawa malaika zetu watufuatilie katika jina la Yesu Kristo. Hata mmoja wetu asipotee na wala wenzetu wasipotee. Kila mtu achungwe kwa fimbo ya chuma ya hawa malaika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo Yesu akasema naweza kuagisha majeshi ya malaika 12. Mmoja anaweza kapiga hadi adui 185,000. Ukijifunza kuwatumia, una silaha kubwa sana ya ushindi katika ulimwengu wa roho. Na jana nilianza kukuambia kidogo, tumalize hapo, ya kwamba ukisoma Biblia utagundua kuna malaika wenye mamlaka mbalimbali. Kuna malaika wenye mamlaka mbalimbali na unaweza kuwatumia. Kwa mfano, nimeshakupa ukiongelea ile Zaburi ya 35, unaona kuna malaika ambaye anaweza kukimbiza adui, kuna malaika anaweza akaangusha adui. Ni mamlaka alionayo kukimbiza na kuangusha adui zako. Kwa hiyo unaomba kwa maombi ya Zaburi ya 35 kwa kusema, ninaamuru malaika wa Mungu, kimbiza au adui, wafuatie kwenye hiyo njia yenye giza na utelezi, waangushe katika jina la Yesu. Unavyotamka inakuwa. Kumbuka malaika wanafanya kazi wakisikiliza sauti inayotoka kwetu. Lazima utamke ili waweze kufanya kazi. Sasa hapa nikupe mafungu kama matano au sita ya malaika wenye nguvu mbalimbali au mamlaka, wenye mamlaka mbalimbali. Malaika wenye mamlaka mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano Ufunuo, kitabu cha Ufunuo kimeongelea sana habari za malaika na nguvu walizonazo. Ufunuo sura ile ya pili kwa mfano, Ufunuo sura ya pili utaona na sura ya tatu yametajwa makanisa saba na malaika kwa hayo makanisa saba. Kwa hiyo unaweza kusoma ile sura ya pili yote Ufunuo na sura ya tatu, na unaona hapa, unaona kundi la kwanza ambao ni malaika wenye nguvu juu ya makanisa. Kuna malaika wenye nguvu juu ya makanisa. Hapa yalikuwa kwa makanisa saba na kila kanisa lilikuwa lina malaika wake. Mstari wa kwanza sura ya pili, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Aandikiwi mtu, aandikiwi mchungaji. Kumbuka ni duniani, malaika wa kanisa la Efeso ni malaika yuko in charge na kanisa la Efeso. Angalia mstari wa 8, kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika. Malaika wa kanisa. Mstari wa 12, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Unaendelea hivyo mstari wa 18, kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, mpaka sura ya 3. Makanisa saba, kila kanisa lina malaika wake. Kwa hiyo kuna malaika mwenye mamlaka juu ya kanisa. Nisikilize. Kanisa la Anglikana Tanzania lina malaika ambaye anahusika nalo. Kanisa sijui la Roman lina malaika wake specifically. Ukitoka kwenye makanisa njoo kwenye mitaa. Mtaa wa Mtakatifu Silvester Kijichi yuko malaika anahusika na mtaa huu kiroho. Mtaa si wa nini Toangoma si nini wa Hipo yuko. Yaani ukishaipa jina ujue kuna malaika anasimamia. Ukianzisha kigango kuna malaika anasimamia. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, ni in charge. Ushindi wetu kama mtaa utategemea namna gani tunamtumia huyo malaika. Jumuiya yetu Mtakatifu Mathayo ina malaika anasimamia. Yaani ukianzisha kitu hakiwezi kikaanza bila mkuu katika ulimwengu wa roho. Yuko in charge, anasimamia. Ukianzisha biashara yuko malaika anasimamia hiyo biashara. Ukianza kusoma kuna malaika anasimamia. Ndio ile milima saba tumeongea, ina malaika wanasimamia. Haya makanisa saba yote yalikuwa na malaika. Vile vile katika ulimwengu wa roho wa giza, kila lilipo kanisa kuna kiti cha enzi ambacho kinasimamia, au malaika anayesimamia kiti cha enzi cha shetani. Kwa mfano hapa sura ya pili mstari nafikiri wa 13. Mstari wa 13, baada ya mstari wa 12 akisema, kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Alafu angalia mstari wa 13 anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Yaani kanisa limekaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kanisa. Huyu malaika wao wamemweka wapi? Hawajajifunza kuomba na kumwambia huyu malaika wao asimame kwenye kanisa lao. Tusipojifunza hivyo na kuomba kwa namna hiyo, tunafungua mlango kwa kiti cha enzi cha shetani kuwekwa kanisani, na nakwambia kinakaa. Na usifikiri unaona kwamba kiti cha enzi kimekaa, utaona rohoni, lakini kwa hali ya kiroho ya eneo. Kwa mfano hawa jamaa, usifikiri eti walianza kuwa waabudu sanamu wakageuka Freemason. Wanakuja wanasali, kwa sababu hapa anasema hivi, kiti cha enzi napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe angalia, walishika sana jina langu. Kwa hiyo Bwana asifiwe, hawaiachi kusifu na kuabudu hakuondoki. Unalishika sana jina langu. Akija akasema hapa tunajua wanapenda kusifu na kuabudu na mchungaji amekuja. Samahani mchungaji, natoa tu mfano. Ni mpinga Kristo anasema hawa nikiwanyima kusifu na kuabudu hii kanisa imegawanyika na askofu amenituma wasifu na kuabudu. Yeye ndo anaanzisha na kikundi cha kusifu na kuabudu na analeta na mtu wa kuwafundisha na anamlipa, lakini jamaa yake. Kwa hiyo kila kisifu na kuabudu hapa ni joka linawapulizia tu mausingizi na vitu mengine. Nakwambia kabisa ya mambo yapo. Kwa hiyo anasema napajua unalitaja sana, walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu. Asemi Yesu sio Bwana. Anapita mle mle mnapotaka. Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu waliouawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa una huko unaweza ukaendelea kusoma yale mambo mengine. Kwa hiyo nawataka uone kuna malaika mwenye nguvu juu ya makanisa. Tunavyoomba kwa ajili ya mlima wa dini, tunaamrisha malaika mwenye kanisa la Tanzania, malaika anayehusika na dhehebu fulani, kama unaweza kutaja unataja, mtaa wetu unataja. Ndivyo tunavyoomba na hivyo ndivyo ambavyo tunasimamisha ufalme wa Mungu. Angalia ukienda sura ya 7, Ufunuo sura ya 7, unaona kuna malaika mstari wa kwanza ambaye ana mamlaka juu ya upepo. Sura ya 7, malaika mwenye mamlaka juu ya upepo. Sura ya 7 mstari wa kwanza. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, Wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Kwa hiyo kuna malaika anahusika na upepo, ni in charge wa upepo. Ukiona vimbunga vinapita vinaleta maafa, nyumba zinaizuliwa, ujue ni roho kamili katika ulimwengu wa giza imetumwa kufanya hivyo. Sisi pia tuna malaika anayehusika na upepo. Unaweza kuzuia upepo usilete uharibifu. Haleluya. Unaweza ukazuia huo upepo. Biblia inasema usivume juu ya bahari, usivume juu ya nchi. Na unasikia Yesu alifanya hivyo baharini, akazuia pepo. Wanafunzi wakashangaa, sema wewe ni mtu wa namna gani hata upepo unamtii? Ni kwa sababu wewe unaona upepo, lakini kabla upepo haujakuwepo kuna roho ambayo inaleta huo upepo. Hiyo ndio unatakiwa ushughulike nayo. Haleluya. Ukienda sura ya 8 Ufunuo mstari wa 7, Ufunuo sura ya 8 mstari wa 7, utakuta malaika mwenye mamlaka juu ya mvua ya mawe na moto. Sura ya 8 mstari wa 7, malaika mwenye mamlaka juu ya mvua ya mawe na moto. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Malaika mwenye mamlaka juu ya mvua ya mawe na moto vilivyogandamana na damu. Kwa hiyo kuna malaika wa mvua. Ukiona mafuriko yametokea, usifikiri tu yanatokea kwa bahati mbaya. Kuna malaika anahusika wa giza na mafuriko. Ndivyo serikali ya mashetani inavyofanya kazi. Ili kuzuia, sisi pia inatakiwa tuamrishe malaika upande wa nuru ili waweze kupambana na yale mafuriko. Haleluya. Na nikwambie jambo jingine, nilikwambia, najisikia kukwambia, labda utapata muda wa kulieleza huko ndani. Usifikiri unahitaji kuwa Mtakatifu Paulo kufanya haya yatokee. Usifikiri unahitaji kuwa Mtakatifu Luka au Yohana kufanya haya yatokee. Dhambi au uasi au madhaifu ambayo unayo ya kwenye mwili yasikutoe kwenye line ya kwamba wewe ni dhaifu huwezi kufanya. Sasa Mungu hafanyi kazi hivyo. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unahitaji kuamuru, simama kwenye hiyo nafasi ya amuru. Acha kuangalia. Ukishaanza hivi, shetani ataanza kukuletea mambo kibao. Wewe naye ni kuambia malaika waje. Wewe unajiona dhaifu, unaacha. Hiyo ni tekniki ya Ibilisi. Aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Wewe tembea. Tembea na hiyo kanuni, iite. Ukiomba kwa imani wala usione shaka, itatokea. Ikishatokea umeokoka, hapo unapotaka kuokoka sasa katafute toba, utengeneze na Mungu kama ni kweli hicho anachokuonyesha. Sijui unanielewa? Kuna mambo yanahitaji timing. Ukikosea timing, unaanza kuletewa issue, unaanza kuomba toba, dakika moja kubwa umepoteza hicho kitu. Dakika moja kubwa huyo mtoto kanyongwa kafa. Kwa hiyo badala ya kuletewa hiyo picha unaanza kurudi huku, huo sio muda. Huo ni muda wa kupambana na hii roho ya mauti. Hakikisha kwanza umehangaika nayo imeondoka. Ikiondoka baadaye mwambie Bwana Yesu nakushukuru, lakini kwa kweli mimi ni mwenye dhambi. Sasa tengeneza mambo ya nyumba yako. Haleluya. Haleluya. Hakikisha unatembea kwa namna hiyo. Miaka fulani niliona video ya mtu mmoja ambaye anasema ni Mkristo, lakini akiulizwa mwanzoni ilivyoonekana, ikaonekana huyu jamaa amesimama kweli kweli, yani ni mtu amenyoka hivi, yani kwenye wokovu. Baadaye anapofanyiwa interview akasema naenda kanisani mara moja moja, lakini mimi Mkristo naenda mara moja moja. Nini kimetokea? Ameenda sehemu, alipofika pale sehemu, sijui alipaki gari, sijui ilikuwaje, gari ikapelekwa na maji. Pengine na wewe uliiona ile video. Gari ikazolewa na maji. Mafuriko yalikotoka, anasema hata mimi nashangaa. Sasa kamvua kama kuonyesha ni kadogo, lakini sisi tumeingia, gari naona inazidi kupelekwa, ikabidi watoke. Wametoka, gari inapelekwa. Yaani gari inapelekwa, maji yanazidi kuongezeka, nguvu inapelekwa. Akaanza kuchukua video, mwanzoni anarekodi kama masiara. Anavyorekodi kama masiara, naamini ni Mungu alitaka tujifunze. Anavyorekodi kama masiara, ndivyo maji yanazidi na gari inaendelea kupelekwa. Akaona gari inaenda kweli, akaanza kukemea. Kwa jina la Yesu, wewe mafuriko upeleki gari yangu. Kwa jina, anakemea, gari yangu haiendi. Nimesema gari haiendi. Kwa jina la Yesu gari, anakemea, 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 mafuriko yakapotea, gari haikwenda. Ika trend sana. Baadaye akawa anahojiwa, anaambiwa ehe, tuambie wewe umeokoka? Mimi naenda kanisani mara moja moja tu. Ilikuwaje? Asema Mimi nilifundishwa ya kwamba haya, hii roho, nilijua hii ni roho inataka kuchukua gari yangu. Gari yenyewe nimepata kwa tabu, nitakuja shamba na nini? Kwa hiyo nikapaniki, nikakasirika, nikakumbuka kuna jina la Yesu. Nikaanza na gari haikwenda. Nataka nikwambie, angelegea, biashara imeishia pale. Sasa ukimuuliza wewe ni mtakatifu, atakwambia pengine na wiki ngapi sijaenda kanisani. Nini? Kuna nguvu kwenye jina na kuamuru ambayo ulimwengu wa roho ukitaja tu, at the mention, kwa kutaja jina la Yesu, nguvu za giza zinatawanyika kwa hilo jina tu. Haleluya. Utaniambia wana wa Skewa vipi? Ni kweli wana wa Skewa walifanya kubabaisha, lakini imani yao ililegalega. Wangekaza na wenyewe inawezekana pepo wangetoka. Lakini sasa walivyoambiwa Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, wao wenyewe wakaona ehe, hapa sasa biashara ishakuwaje, wakalegea. Lakini ilikuwa ni mkwara kwa mkwara, mapepo yangekimbia. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakomaa. Kuna malaika katika kila kitu. Unaona mafuriko, kuna malaika. Kataa. Kataa. Kwa napewa stori shambani, tumelima mahindi saizi mengi. Hivi tunavuna saizi mahindi. Siku moja napigiwa simu na kijana wa shambani, ananiambia bwana, kuna ng'ombe wameingia shambani, lakini hawa ng'ombe wameingia usiku. Yaani saa 8 usiku, saa 7 mtumishi, ng'ombe wanaingia shambani, wanaharibu mazao, wanakula. Alafu ukitoka kuwatafuta hawapo. Yaani ni kama wanapotea. Sasa wameharibu mazao ya watu kijijini. Akanipigia siku moja shamba la jirani, bosi wameingia. Kwa hiyo mpigie simu mwenyekiti wa kijiji, mwambie awaambie hao wafugaji, kwa sababu wanajua wasilete ng'ombe. Akili yangu ikaniuliza, hawa ng'ombe wa saa 7 saa 8 wanakuja wanakula mahindi, wamekula shamba zima. Yaani mtu jirani wameenda wamekula shamba zima usiku. Wakitoka na tochi hawapo, kama wanapotea. Nikajua hii sio kawaida. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, hapa hamna ng'ombe. Hapa hamna ng'ombe. Kwa hiyo tukapambana, tukaiombea, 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 tukaiombea. Siku ya siku tena akanipigia, akaniambia bwana, wale ng'ombe tena wamekuja kwa jirani, mahindi yaliyochipua chipua wamekula. Sasa ya kwetu ndio yamekuwa mazuri. Sasa angalia, mpigie mwenyekiti. Sijui nilikuwa wapi, nafikiri nilikuwa Afrika Kusini. Nikamwambia Maltini, nikamwambia Maltini, hebu mpigie mwenyekiti, mwambie au wenye ng'ombe awaambie mimi nikija wakiingia kwenye shamba langu nitakuja na bunduki nitawatia risasi. Kwa hiyo mwambie asiwalete. Kumbe ndio nimeharibu. Haikuisha siku mbili wakaingia shambani wakala mahindi na wakapotea. Nini? Mwanzoni niliomba nikasambaratisha, hawakuja. Sasa nimetoka na mimi nimetolewa, nimekuja mwilini, nikamwambia waambie nitakuja na bunduki. Sasa kawatafute na bunduki kama utawapata. Huwapati. Kwa sababu sio wa bunduki, wakaona wanionyeshe na wakaja na wakaharibu. Na sasa wameharibu wapi? Ile shamba lilivyo, ungetegemea ng'ombe watokee huko polini. Hapa ni nyumbani, wamekuja hapo nyumbani ambapo mtu angeogopa, na pana taa ndio mtu angeogopa, wenyewe ndio wamepita hapo na ndio wameharibu mbele wazi, mbele ya nyumba ambako mtu ungetoka. Sasa wakitoka hapo wanakimbia wapi? Kutoka hapo uende upande wa pili wa shamba ni mbali, kurudi nyuma watakutana na mtu ametoka nyumbani. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba hawa ng'ombe mtu angetoka angekutana nao, hawapo. Hawapo sasa. Sasa njoo upige risasi yako tuone utampiga nani. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, katika ulimwengu wa roho. Tukaomba hawajatoka mpaka leo, nakwambia tunavuna mahindi. Lakini sina hakika, lakini ninafikiri labda Jackie anaweza kunisaidia. Tukipita njiani kote tunaenda shambani, sidhani kama kuna mtu amevuna mahindi kwenye kile kijiji zaidi yetu. Sidhani. Hayupo. Mashamba yote hayana mahindi. Hayana, lakini tunaweka zaidi ya 10 na tunavuna. Nini? Ng'ombe. Juzi akanipigia tena, yamekauka, yani mahindi yamekauka. Ananiambia wale ng'ombe ni kama wanataka kurudi. Nikamwambia wewe achana na hiyo biashara ya ng'ombe, wewe fanya kinachokuwa. Kwa hiyo kuna malaika kwenye kila kitu na wanaweza wakafanya. Hayo ni malaika mwenye mamlaka juu ya nini? Juu ya mawe, mvua ya mawe na moto. Ukienda sura hiyo ni sura ya 8. Ukienda sura ya 14, sura ya 9, sura ya 9 utaona kwenye malaika mwenye funguo wa shimo la kuzimu. Sura ya 9 mstari wa kwanza Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa huyu nyota iliyotoka mbinguni akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Kumbuka nyota ya asubuhi ni moja ya tafsiri ya malaika, hasa Yesu Kristo. Kwa hiyo nyota wengine pia ni tafsiri ya malaika. Ana mamlaka juu ya ufunguo wa shimo la kuzimu. Ana ufunguo, mamlaka juu ya ufunguo wa shimo la kuzimu. Alafu ukienda sura ya 14 Ufunuo sura ya 14 ya Ufunuo utaona kuna malaika mstari ule wa 18, sura ya 14 Ufunuo mstari wa 18 utaona malaika mwenye mamlaka juu ya moto. 14:18, malaika mwingine akatoka katika ile madhabahu, yule mwenye mamlaka juu ya moto, ana mamlaka juu ya moto, naye akamlilia kwa sauti kuu yule mwenye mundu ule mkali akisema, tia mundu wako mkali. Kwa hiyo unaona kuna malaika mwenye mamlaka juu ya moto. Wako wengi, hawa ni baadhi tu ambao nakuonyesha, unaweza ukaenda ukasoma ukaendelea kusoma wengine. Kuna malaika ambaye ana mamlaka juu ya moto. Kwa hiyo wanaona juu ya moto, juu ya upepo, mvua ya mawe na moto, alafu mwenye mafunguo wa shimo la kuzimu, malaika juu ya makanisa. Lakini pia sura ya 18 mstari wa kwanza, sura ya 18 mstari wa kwanza utaona malaika mmoja anaitwa mwenye mamlaka kuu. Malaika mmoja mwenye mamlaka kuu. Utaona malaika mmoja, sura ya 18 mstari wa kwanza, sura ya 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema kuna huyu malaika. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangaza kwa utukufu wake. Anayeangaza nchi kwa utukufu wake unajua ni Yesu Kristo. Lakini hapa inasema ana mamlaka kuu, ana mamlaka kuu, nchi ikaangazwa kwa sababu ya ule mwangaza wake. Ana mamlaka kuu. Kwa hiyo kuna malaika mwenye mamlaka kuu. Angalia, kuna malaika ambaye ana mamlaka ya mnyororo, mnyororo ambao ule unajua mwisho atafungwa Ibilisi. Mwisho Ibilisi, nasema Biblia inasema baada ya utawala wa mwaka 1000 ya Kristo, Ibilisi atafungwa kwenye ule utawala, atakuwa amefungwa kwa mnyororo, sio baada. Kwenye utawala wa miaka 1000 ya Kristo, Ibilisi atakuwa amefungwa kwa mnyororo. Huu mnyororo anao malaika. Sura ya 20 Ufunuo mstari wa kwanza. Sura ya 20 Ufunuo mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu. Kumbuka tumeshaona kuna malaika na ufunguo wa shimo la kuzimu, lakini angalia, huyu sio tu ana ufunguo wa kuzimu, sio ana ufunguo wa kuzimu. Na shimo la kuzimu na kuzimu ni vitu viwili tofauti kidogo, nitakwambia labda huko mbele, lakini ana ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Huyu ana mnyororo mkubwa mikononi. Yaani kuna malaika ana mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Ana mnyororo. Kwa hiyo mnyororo huu anao malaika. Sasa unisikilize, neno la Mungu ni halisi jana, leo na kesho. Neno la Mungu ni halisi jana, leo na kesho. Ndio maana Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo ukisoma hii habari unaona huyu malaika ana mnyororo ambao atamfunga nao Ibilisi huko mwishoni kwenye utawala wa mwaka 1000 ya Kristo. Lakini maadamu huyu malaika anao na ana huo mnyororo, neno la Mungu ni halisi jana, leo na kesho. Bado unaweza ukaamrisha leo, malaika mwenye mnyororo mkubwa, na kuamuru tumie huo mnyororo ufunga shetani, atamfunga. Haleluya. Atamfunga, atamfunga. Kwa hiyo usione neno ukasema hili andiko la siku za mwisho. Hakuna cha siku za mwisho, ni halisi leo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa leo kutumika, hata kama unaliona kwa picha ya kesho. Kwa hiyo imani yako itakayoinua leo, imani yako utakaposema leo na kutamka, ndiyo itakayoamua kwa kiasi gani ufungue nafasi ambayo Mungu anakupa ya kutumia na kuita uhalisia wa ulimwengu wa roho katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunaenda kuomba, na kadri tunavyoendelea mbele, kwa nini nakwambia haya na nakupa hizi silaha? Kwa sababu kadri tunavyoendelea mbele, kadri unavyofanya maombi, kuna mambo yataanza kutokea ambayo pengine ulikuwa hujawahi kuyaona. Unapoanza ya mambo kutokea, ujue silaha ulizonazo za kutumia katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Uanze kujua silaha ulizonazo. Nakwambia utashangaa kuna vita zinaanza kujinyanyua rohoni, nyingine zinakuja mwilini, na unahitaji kujua jinsi ya kutembea. Juzi kijana mmoja wetu hapa akawa ananipa ushuhuda, anasema baada ya maombi na akaendelea kufanya maombi usiku, akaota, akaona maono usiku, mtu mrefu sana akamtokea. Hapa hapa kwenye haya maombi, mtu mrefu akamtokea. Kwa hiyo akamtokea, akapambana naye, akapambana naye, akapambana naye. Lakini asubuhi alivyoamka, ameamka anaumwa tumbo kama ana madonda ya tumbo. Ameendelea kupambana na alikuwa anaenda kuzunguka mjini, anasema nimepata shida leo, nimepata shida. Yaani kila nikitembea hatua fulani naona giza, inabidi nikae chini kwanza, alafu ndio nisimame tena nitembee. Tumbo linauma kama na madonda, yani sijawahi kuona. Vita imeanzia wapi? Usiku. Nini kimeibua vita? Haya maombi unayopiga unaona kama hayafanyi kazi. Mimi nataka nikwambie yanafanya kazi kuliko unavyofikiri. Kuna vita ameiibua, hiyo vita aliyoiibua sasa ule ushambulizi unakuja. Lakini ukiona hivyo kumbuka, ujue umemshughulikia ibilisi sawa sawa. Anajaribu kukutisha uachane na hayo maombi, uachane, usifunge. Sasa madonda yanauma, unafungaje? Aambia usije ukaacha kufunga. Yaani shikilia hapo hapo, twende, piga hatua, endelea kushikilia hapo, ongeza, kwa sababu sasa umekaribia kushinda hiyo vita. Kuna vitu vitaanza kutokea, usije ukaogopa. Ujue na jeshi la malaika wamekuzunguka, tumia amuru au malaika. Ukiamuru ujue imetokea, ujue imetokea. Simama kwa miguu yako, tutoe sadaka zetu kama kawaida, alafu tuingie kwenye maombi. Tutoe sadaka zetu kama kawaida, alafu tuingie kwenye maombi. Kesho kama tulivyosema, tutakuwa na bahasha za sadaka ya shukrani. Leo ni siku ya 20, maana yake tutakuwa tumefunga sasa kwa nusu ya mfungo wetu wa siku 40, kwa nusu ya mfungo wetu wa siku 40. Na kwa hiyo kesho tunaanza nusu ya pili, na tunataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku 20 za kwanza, tumwamini Mungu kwa ajili ya siku 20 zijazo. Nataka nikutie moyo tena, haijalishi njia ni ngumu kiasi gani. Nimeona watu ambao ninajua huwa wanafunga siku 3, wanafunga siku 2, tunafunga siku moja kama maji, lakini hapa nilikuwa nawatania wengine, naambia vipi, mbona wengine naona hadi kuomba wanashindwa wakiwa wamesimama, wanakaa. Sio kwamba ndio mara ya kwanza, ni wazoefu wa kufunga. Kwa hiyo ninawatania wengine, naambia bana, vipi, mbona ni kama vile magoti yote yamepigwa pigwa. Ikifika saa ngapi anatamani hata afungue. Maombi ya saa 12 anatamani kuacha, lakini ni mtu anafunga siku nyingi. Nini? Kwa sababu shetani hata ruhusu ufanye hii vita kiwepesi. Sasa kama haujawahi kufunga siku nyingi mfululizo namna hii, inawezekana unajisikia kuchoka ndani, unaona kama vile asileo tu na mimi niburudike. Wewe komaa, tumalize hii namba 40. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na hizi siku, twende nazo. Mimi nikwambia nimeanza tarehe 13 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo ikifika kesho kutwa siku 40 zitakuwa zimeisha, nafunga. Na bado nitatembea na hizi mpaka tumalize. Kwa hiyo usiishie njiani. Tembea na hizi siku kwa uaminifu, endelea kuomba, endelea kusoma neno, tumwamini Bwana kwamba yale ambayo tunamuomba kwayo Mungu atakuonekania. Chukua sadaka yako, tumshukuru Bwana Yesu. Bwana Mungu, nakushukuru sana kwa ajili ya sadaka zetu. Umetupa nafasi ya kukutolea na sisi tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako. Sisi ni nani hata tushiriki karama hii, e Bwana, ya kujenga mwili wako kwa njia ya matoleo? Mungu, tulicho nacho mikononi mwetu inawezekana kabisa, na sisi tunajua ya kwamba hakikubadilishi uungu wako na hakilingani na thamani ya uhai uliotupa, maombi ambayo umekwisha kutujibu na yale ambayo utaendelea kututendea. Hakiwezi kulingana kwa namna yoyote, lakini tunatoa hizi sadaka kwa moyo wetu wa kupenda, tukiamini ya kwamba e Bwana, wewe utaona upendo wa ndani ya mioyo yetu, utusikie na ujibu maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanatoa sadaka kwa ajili yao wenyewe, wengine Mungu tunatoa kwa niaba ya ndugu zetu na mahitaji mbalimbali walionayo. Mungu, tutazame mioyo yetu kwa ukunjufu wa mioyo jinsi tunavyotoa, tutazame na usikubali sadaka hizi, na Mungu jibu haja ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na watu wote tuseme amen. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka, na kama hauna bahasha, sijajua kama ziko karibu, tungeweza tukatoa hizo bahasha kabisa kwa ajili ya sadaka ya shukrani kesho. Kesho andaa bahasha yako vizuri, tutoe sadaka ya shukrani kwa Bwana, tukimwamini Mungu kututimiza siku zilizobaki na kwa Kutuonekania kwa siku ambazo zitakuwa zimeisha kesho. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka. Bwana usehemu yangu.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika
Safari yangu
tatembea
na wewe,
pamoja na wewe, pamoja
pamoja na wewe, katika safari yangu
tatembea
na wewe,
pamoja na wewe, pamoja na wewe,
katika safari yangu tatembea na wewe,
tatembea Bwana, pamoja na wewe, pamoja
pamoja pamoja
na wewe,
katika safari yangu tatembea na wewe.
tatembea
Sasa tuende kwenye maombi. Mtumishi wa Mungu Seba akituongoza. Hakikisha unaomba, usikae kimya, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Amen.
Twende mbele za Mungu kwa maombi. Achilia damu ya Yesu, agiza malaika pale kwenye uhitaji wako, mwambie Bwana, agiza hao malaika wakaendelee kukusaidia, wakaachilie msaada hapo. Tumeelekezwa, neno limetuelekeza kwa undani. Kwa hiyo hii nafasi yetu kwenye ile milima, peleka malaika wakaendelee kushughulika na ile milima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo. Tunakutukuza Mungu kwa ajili ya jioni nzuri ya leo ambayo tena Bwana umetupa nafasi watoto wako na watumishi wako. Sante kwa ajili ya elimu hii ambayo umetupa ya kwamba Bwana, muda mwingine ni uhaba wa imani yetu na tumeadhibiwa na Ibilisi ametupiga kwa sababu ya kutokuamini kwetu. Lakini we Mungu, uaminifu wako na haki yako umeachilia juu yetu zaidi kuliko sisi vile ambavyo tunawaza. Umewaruhusu malaika kututumikia kadiri ambavyo vile tunatenda kwa neno. Wanalisikiliza neno nao wanalitimiliza, wanatusikiliza neno nao wanalitimiliza. Tunaomba e Bwana jioni ya leo utusamehe na uturehemu Bwana, maana ni kweli mfalme umeruhusu malaika watutumikie, lakini sisi hatujatamka neno kwao la kututumikia sisi. Tumezingirwa upande wa kushoto, upande wa kulia, mbele na nyuma na adui, lakini hatujatamka neno la kuagiza malaika. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, tusamehe Bwana kwa kutokutumia hilo jeshi la malaika kutupigania kwenye elimu, kwenye familia, kwenye sanaa na burudani, kwenye siasa, e Bwana, na serikali, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu kwa elimu hii ambayo umeachilia jioni ya leo, na sasa tuko tayari, tuko tayari Bwana. Tumejua maarifa haya uliyotufunulia e Bwana ni makuu sana, nasi tunataka kuyatumia tangu jioni ya leo katika jina la Yesu. Malaika uliyesimama kuratibu habari za familia, Tunakuachilia kwenye huo mlima wa familia, malaika unayeratibu ndoa, malaika unayeratibu watoto, malaika unayeratibu wazazi, tunakuachilia kwenye huo mlango wa familia katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakutuma kila vita iliyo katika ndoa, roho ya udanganyifu, roho ya udanganyifu imeachiliwa. Kile kitu cha shetani alichokiweka kwenye ulimwengu wa ardhini cha roho ya uongo, kwa damu ya Yesu ameiachilia kwenye ndoa. Leo hakuna maelewano, ndoa zimeharibika, maneno, taarifa mbaya zimeharibu ndoa. Huo mlango wa habari, huo mlima wa habari umeharibu ndoa, familia zinaangamia, watoto wanashindwa kukaa katika njia inayopasa, maana ibilisi na shetani amepiga watoto, amepiga wazazi kama wachungaji, watoto wakatawanyika. Jioni ya leo, jioni ya leo tunakuagiza malaika, malaika unayeratibu familia, malaika unayeratibu familia kwa nafasi ya kila familia, tunakuagiza pita kwenye hizo familia zetu, pita kwenye hizo familia zetu. Kila roho ya taarifa mbaya, kila taarifa mbaya, kila maneno ya udanganyifu yaliyoingia kwenye familia. Wengine wametangaziwa ya kwamba waume zao wanatembea na wake wengine, wengine wametangaziwa kwamba wake zao wanatembea na wanaume wengine, zikawa ni habari ambazo ni mbaya, zikalalua mioyo, ikawa ni chanzo cha ugomvi, ikawa ni chanzo cha ugomvi kwenye hizo familia, kwenye hizo ndoa, ikawa ni chanzo cha ugomvi kwenye hizo ndoa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jioni ya leo tunakutuma malaika, hizo habari zilizolalua familia, zilizopiga hizo ndoa, hizo habari zilizopiga hizo ndoa tunaziondoa. Taarifa mbaya zilizokuja za siri, za wazi, zilizokuja, malaika tunakuagiza badilisha hizo habari, badilisha hizo habari, habari za mafarakano kwenye ndoa, badilisha hizo habari, badilisha hizo habari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlima kwenye familia zetu ulioingia uharibifu, kila mlima ulioleta uharibifu kwenye familia, kwa damu ya Yesu, mlima wa habari ulioleta ugomvi kwenye ndoa, uliofarakanisha baba na mama, uliofarakanisha watoto, kwa damu ya Yesu, malaika tunakuagiza, tunakuagiza, pita kwenye hiyo habari, pita kwenye hiyo habari iliyoleta mafarakano. Wengine wametamkiwa watoto wao ni wazinzi, wakawafukuza nyumbani, watoto walidanganywa wakapata mimba mtaani, wazazi wakawafukuza, ikawa ni chanzo cha mafarakano. Jioni ya leo malaika, kuna kusii malaika, futa hizo habari, futa hizo habari, futa hizo habari, huo mlima wa habari, malaika shughulika nao, shughulika nao jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu ngazi ya kanisa, e Bwana, kama bwana harusi na bibi harusi ambao ni kanisa, tumepokea e Bwana taarifa za mafarakano, tumetangaziwa ugomvi waumini kwa waumini, halmashauri, viongozi na wachungaji. Habari mbaya zimetangazwa katikati yetu, zikaharibu kanisa, zikaleta mpasuko. Habari za Freemason zimetangazwa ndani ya kanisa, zikaleta mgao, watu wakajigawa, wengine wakaamini Freemason, wengine wakaamini kwamba hapa ni salama. E Bwana, tunaachilia damu ya Yesu na malaika anayeratibu makanisa. Tumekusoma habari zako kwenye Ufunuo sura ya 2, tumesoma habari zako, tunakuruhusu sasa upite kwenye makanisa ikiwemo Mtakatifu Silvesta. E Bwana, kila habari za mafarakano, wengine wametangaza wachungaji wanakula sadaka kinyume na utaratibu, wengine wametangaza ya kwamba kanisa lile wachungaji wake wamepoa, wengine wametangaza kwamba kanisa lile hakuna Mungu. E Bwana, hizo habari zilizolalua mioyo ya waumini wakaleta mafarakano, nguvu za Mungu zikaondoka. Habari zote malaika, futa hizo habari, futa hizo habari.
Futa hizo habari, futa hizo habari zilizotamkwa kuvuruga kanisa, zilizotamkwa kuvuruga kanisa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Na kuagiza malaika upite kwenye kanisa, pita kwa kila mmoja mmoja. Wengine walikimbia kanisa walipopewa habari za ujenzi, zilikuwa ni mbaya kwao, zililarua mioyo yao. Wengine wamekimbia kanisa waliposikia habari za sadaka za kila namna kwenye kanisa, wakakimbia, zilikuwa habari mbaya kwao. Malaika wa Bwana, tunakuagiza kila familia ambayo imekimbia kanisa kwa sababu ya taarifa zozote zilizolarua moyo wake, tunakuagiza malaika mwenye kuratibu familia, karatibu ya familia, karatibu mtu mmoja mmoja aliyekimbia kanisa kwa kutumia mlima wa dini, katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana, tunarekebisha. Wengine ni mlima wa dini umewakamata, wamekimbia kanisa kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya mafundisho. Wamesema sio utaratibu wetu Roma, wamesema sio utaratibu wetu Anglikana, wamesema sio utaratibu wetu KKT, wamesema sio utaratibu wetu Mennonite. Kwa damu ya Yesu, huo mlima wa dini tunakuagiza malaika wa Bwana, angusha huo mlima wa dini kwenye mioyo ya watu, angusha huo mlima wa dini kwenye mioyo ya watu, dini iliyowakamata watu, tunaangusha huo mlima wa dini, tunaangusha huo mlima wa dini. Malaika, fatia huo mlima, fatia huo mlima na kila viti vya enzi vya Ibilisi alivyoviweka kupitia dini, utambulisho wa dini aliyoweka. Malaika, ondoa huo utambulisho, ondoa huo utambulisho, ondoa huo mlima, ondoa huo mlima katika jina la Yesu Kristo na damu ya mwana kondoo. Tunakuagiza malaika jioni ya leo, huo mlima wa dini ulioshikilia watu, watu hawaendi kama ambavyo Bwana anataka, wanafata utaratibu wa dini, wanafata utaratibu wa dini. Huo mlima wa dini, malaika wa Bwana ufatie, ondoa hiyo nguvu ya Uanglikana, ondoa hiyo nguvu ya Uroma, ondoa hiyo nguvu ya KKT ndani. Watu wasipende maombi, wamefungwa na dini. Watu wasimjue Roho Mtakatifu, wamefungwa na dini. Watu hawaneni, Roho hasemi ndani ya kanisa, wamefungwa na dini. Tunaondoa huo mlima, malaika ondoa, kata kata huo mlima uliposhika kwa kutumia ule upanga ulioshika mkono wa kuume, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika pita kwenye mlima wa elimu, pita kwenye mlima wa elimu. Kuna mambo mengi yamefanyika kwenye mlango, kwenye mlima wa elimu, mambo yamefanyika kinyume kwenye huo mlima. Malaika pita kwenye huo mlima, kata kata kila habari mbaya kwenye elimu, kata kata kila mitaala mibaya, ondoa hiyo viti vya enzi vya ibilisi vilivyokaliwa kwenye elimu katika jina la Yesu. Walimu ambao wanafundisha kinyume na utaratibu, farakanisha walimu, tunawaondoa kwa damu ya Yesu. Mitaala isiyo na manufaa tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Roho za ushoga zilizoachiliwa kwenye vyuo na uchangudoa na umalaya, e Bwana, tunaondoa hizo roho. Hicho kiti malaika kata kata kwa damu ya Yesu. Sanaa na burudani zilizoingia kwenye elimu, huo mlima wa sanaa na burudani kwenye elimu tunauharibu. Watoto wetu wanajifunza mambo kule shuleni ambayo ni kinyume na utaratibu. Huo mlima na huo mlango wa sanaa na burudani, malaika fatia kwenye elimu, fatia kwenye elimu. Kila mafundisho, kila mafundisho, kila burudani inayoachiliwa shuleni, kwenye vyuo, mahali popote ambako elimu inatoka, muda mwingine hadi makanisani, elimu ya Mungu imegeuzwa, hata uimbaji umegeuzwa kwa damu ya Yesu, imekuwa ni burudani. Watu wanamtukuza Ibilisi pasipo kujua ile mitindo inayofanyika, michezo inayofanyika, stepu zinazochezwa kwa damu ya Yesu. E Bwana, hiyo sanaa na burudani iliyoingia kwenye elimu tunaondoa. Malaika tunakuagiza, ondoa huo mlango wa sanaa na burudani mbaya, ulioingia kwenye kanisa, kwenye elimu zetu, mashuleni kwetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo tunakuamuru shetani, toka uachie. Umepanda sanaa. Vijana wetu kanisani, vijana wetu mashuleni, wanaenda kwa namna ya kawaida, wanaenda kwa sababu ni kawaida, wameiga, wamekopi kwa wasanii wakubwa, wamekopi kwa wasomi wengine waliokwisha kupita, wamekopi wakachukua, wameshindwa kumsikia Roho, wameshindwa kufanya mambo yao, wamechukua mambo ya Ibilisi wakaingiza shuleni, kwenye vyuo vya makanisa.
Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Hata usomaji wa neno umekuwa ni wa kisanaa, umekuwa ni wa kisanaa. Kwa damu ya Yesu tunapiga huo mlima kwenye elimu. Kila elimu inayotolewa kwetu ikawe ni elimu ya Bwana, ikawe ni elimu ya Mungu. Elimu za kibinadamu, elimu za mtaani, malaika wa Bwana ondoa, ondoa kwenye taifa letu, ondoa kwenye taifa letu huo mlima wa siasa na serikali.
Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu.
Tunapeleka malaika, tunapeleka malaika kila utambulisho kwenye siasa na serikali ulioingia kinyume, ulioingia kwa siri, unaoharibu taifa, unaoharibu viti vya uongozi wetu, nafasi za uongozi kwenye taifa letu.
Mandarabakuria mandarabakuria basata, katika jina la Yesu.
Oh, mlima wa serikali na siasa, tunakuagiza malaika, chunguza kila kiti.
Karabasata, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila uvuli ulioweka familia na familia, tunauvua katika jina la Yesu, tunauvua katika jina la Yesu, tunauvua kwa damu ya Yesu.
Vingine vimekaliwa kwa damu za watu, wengine vimekaliwa hivyo viti, ni lazima kafara itoke. Vingine vimekaliwa, ni lazima rushwa itoke. Vingine vimekaliwa ili watu wakae wamewekewa sharti, ni lazima watoe rushwa.
Kila mlima ulioweka kila malaika pepo wa giza, kila kitu kilichoweka, kila mlima wa familia, tunaharibu hicho kitu kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo,
Wengine wamewekewa sharti ili ukalie hicho kiti lazima ajali zitokee. Wengine wamewekewa sharti ili ukalie hicho kiti lazima mke wako awe zezeta. Wengine wamepewa sharti ili ukalie hicho kiti cha uaskofu lazima watoto wako wawe matoashi. Kwa damu ya Yesu lazima watoto wako wawe mazezeta. Kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, vinawa hivyo viti, vinawa hivyo viti, vinawa hivyo viti, vinawa hivyo viti, ondoa hivyo viti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Malaika, pita kwenye serikali yetu na makanisa yetu, kila viti vya uongozi, kila viti vya uongozi vyenye masharti wa utambulisho wa giza wa kutoa kafara, malaika ondoa hivyo viti, ondoa huo utambulisho, ondoa huo utambulisho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo masharti ya kuzimu yaliyowekwa kwenye hiyo viti vya serikali tunaondoa, tunaondoa masharti ya rushwa, masharti ya kafara kwenye viti vya udiwani, kwenye viti vya wabunge, kwenye viti vya serikali ya mitaa, kwenye viti vya madiwani, kwenye viti vya mawaziri, kwenye viti vya rais.
Malaika wa mlinzi kwenye mlango wa familia, kwa damu ya Yesu Kristo, shughulika napo. Rabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasakarabakuria, mandarabakuria, rabasakarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, rabasakarabakuria, mandarabakuria basaka, mandarabakuria basaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, malaika wa uchumi, malaika wa uchumi, katika jina la Yesu, malaika utubadilishie kupata faida kwa jina la Yesu Kristo, malaika utubadilishie tupate faida katika jina la Yesu, malaika mwenye nguvu utusaidie utajiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, alama kulia basata, jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 alama kulia basata, kwa damu ya Yesu,
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Sasa haitakuwa tena kafara, haitakuwa tena kafara. Haki yako Bwana ulisema inainua taifa. Haki yako Bwana ikainue taifa letu. Uchaguzi, watu watakaoketi kwenye hivyo viti, Bwana ukawe ni wa haki, ili taifa letu liinuliwe, ili taifa letu liinuliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu. Kwenye huo mlima tunakutuma malaika kwenye huo mlima wa fedha na uchumi. E Bwana, wa fedha na biashara na uchumi, tunakutuma malaika kwenye huo mlima. Tumebadilishiwa biashara, tumefungwa, minyororo imefungwa kwenye mikono yetu. Oh, jioni ya leo malaika mwenye upanga, katakata hiyo minyororo iliyofunga mikono yetu, tusiwe na uchumi mzuri, tusiwe na biashara nzuri, tusimiliki uchumi. Shetani amefunga miguu, tusiwe na hatua. Amefunga mikono, amepanda roho za kupukutisha. Kila tunachokifanya hasara imetajwa kwetu, hasara imetajwa kwetu. Jioni ya leo tumejua hiyo siri. Yupo malaika anayeratibu mambo ya biashara, mambo ya uchumi, mambo ya kazi, mambo ya ajira. Tunakuagiza malaika kwenye uchumi wetu, kwenye biashara yetu, kwenye fedha yetu. Miliki wewe malaika, ongoza wewe, piga kila chuma ulete Kwenye biashara, piga kila waliofunga ajira zetu, piga kila waliofunga fedha yetu, hiyo mifereji ya fedha ya kutumiminishia fedha nyumbani mwetu iliyofukiwa, malaika fukua, fukua hiyo mifereji, ilete fedha, ilete biashara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo malaika katakata kila cheni ya uovu iliyoelekezwa kwetu, kwamba tukifanya biashara lazima tutoe kafara. Hatuwezi fanya biashara, lazima tuwekwe kwenye madhabahu za giza. Ndiyo maana wengine watu wameenda kule Tanganyika kwenye ziwa, wamejichovya kwenda kufata kwenye kiti cha enzi kule chini baharini, kule chini ziwani, wakapokea oda za kufanikiwa. Sisi jioni ya leo tumejua habari zako Mungu, na kumbe umeachilia watenda kazi pamoja nasi ambao ni malaika. Tunapiga na kuondoa huo utandu uliowekwa kwenye taifa letu, ya kwamba anayetaka kufanya biashara na kufanikiwa lazima amtii shetani. Hiyo roho tumeikataa, tumeikataa, tumeipinga. Malaika, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho kwenye taifa letu. Wana wa Mungu wanafanya biashara zinasuasua, wa upande wa giza wanafanikiwa. Tumesumbuka kwenye huo mlima kwa muda mrefu, hatukujua hii habari. Sasa tumejua kwamba Bwana umemwachilia malaika kwenye hilo eneo, nasi tunamtumia malaika. Katakata, katakata hiyo cheni ya kutufungamanisha na hizo madhabahu za giza zinazofunga biashara zetu, na malaika wa ibilisi kufanikisha biashara nyingine kwetu. Tumekataa, malaika anatupigania. Wateja wale wale waliotukataa sasa wanarejea, wateja wale wale waliotukimbia sasa wanarejea, biashara zile zile tulizozifunga zinafunguliwa, kazi zile zile tulizoziacha zinarejea kwa damu ya Yesu. Hakuna hasara, hakuna hasara tena. Yupo Bwana atufundishaye kupata faida, yupo Yesu atufundishaye kupata faida. Tunaagiza malaika kwenye hizo biashara, utupe maelekezo, utuondolee roho ya hasara, roho ya chuma ulete iliyoelekezwa kwetu. Tunaiondoa, tunaiondoa roho za ukataliwa na wateja wetu kwenye kazi, tunaziondoa kila nuksi. Malaika, ondoa hizo nuksi, ondoa hizo nuksi, ondoa hiyo mikosi, ondoa hizo balaa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye masoko tunayofanya biashara tumechangamanishwa na watu wa kila dini na kabila na watu wanaotii upande mwingine, lakini sisi Bwana umetupa nguvu. Sisi ni nyota ya asubuhi. Tutakapokaa kwenye hayo masoko tunatiisha hayo masoko yote hapa Dar es Salaam na mikoani, hayo masoko yote, biashara za ibilisi zitasimama mpaka biashara za wana wa Mungu zimalizike. Kila siku itakuwa hivyo, maana malaika wetu ameingia kazini, tumemruhusu ameingia kazini. Biashara nyingine za ibilisi zitasimama mpaka biashara za wana wa Mungu zionekane zimemalizika. Ndivyo itakavyokuwa, na wateja wetu watasubiri hata kesho mzigo mwingine utakapokuja, maana wataona faida katika kazi watakaoichukua kwetu, wataona uzuri kwenye bidhaa watakazozinunua kwetu. Kila mikono yetu iliyogeuzwa inayopukutisha fedha inapita kwenye mikono, hatuoni faida yake. Ni kweli tunapata fedha, lakini inapukutisha. Hiyo mikono tunaigeuza sasa, mikono iliyogeuzwa, malaika, rekebisha hiyo mikono, rekebisha hiyo mikono ikae sawasawa, viganja vipokee, viganja vipokee. Mkono wa kuume ni mkono wa kutoa, mkono wa kushoto ni mkono wa kuhifadhi. Lazima tuwe na uwezo wa kuhifadhi, lazima tuwe na uwezo wa kutoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mwenye mkono uliogeuzwa na nguvu za giza, tunaugeuza huo mkono ukae sawasawa, upokee fedha yake, uweze kuhifadhi, uweze kutoa sawasawa na utaratibu, katika jina la Yesu. Tunakuamuru shetani, toka kwenye kazi, toka kwenye biashara, roho za chuma ulete, Amuru malaika amezikemea, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwenye hizo biashara katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Malaika wa Bwana, fatia hizo kazi, fatia hizo kazi, fatia hizo kazi zilizopotea. Vijana wamefukuzwa kazi, wamefukuzwa kazi pasipo sababu. Maneno ya uzushi yameingia, roho ya uongo imeingia kwenye makazi, kwenye maofisi. Mabosi wamedanganywa, wakajua ni ukweli, wakawafukuza wana wa Mungu.
Wanaofanya biashara, kusanya wateja, kusanya wateja katika jina la Yesu.
Oh, kama vile mfalme alivyomtumbukiza Danieli kwenye tanuru la simba, usiku kucha hakuweza kulala.
Elekeza wateja kwenye biashara zetu, katika njia panda zote, katika njia panda zote kwenye biashara zetu, katika njia panda zote ofisini, kusanya hao watu wakutusaidie, leta hao wateja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Na sisi malaika kaweke kukereketwa kwenye mioyo ya hayo mabosi, hata watakapowarudisha watoto wako kwenye ofisi, hata watakapowarudisha watoto wako kwenye ofisi, wakatende kazi ile ambayo umeruhusu kutenda kwa damu ya Yesu. Malaika kereketa hiyo mioyo, ichomechome hiyo moyo, isiwe na kutulia ya mabosi waliopewa maneno ya uongo wakafukuza watu. Sio sisi peke yetu, na kanisa zima, na ndugu zetu, na taifa letu, Tanzania nzima, tumesimama kwa niaba yao leo.
Amasakarabaguya mayarabakuya marabasakarabakuya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila aliyedhulumiwa haki ya kazi na mabosi wamepokea taarifa za uongo kwa ajili yao, roho ya dhuluma, roho ya udanganyifu imeonekana kwa mabosi. Bwana, tunarudisha hiyo haki, tunarudisha hiyo haki.
Karamasakarabaguya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Malaika anarudisha hiyo haki, malaika anakwenda kuchukua hiyo haki, anarejesha mkononi mwetu, anarejesha mkononi mwetu katika jina la Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu.
Wale malaika, malaika kwenye huo mlima wa familia, malaika kwenye huo mlima wa familia, tunakuamuru katika jina la Yesu, rekebisha hizo ndoa zilizofarakana, ondoa kila kazi za ibilisi kwenye ndoa zilizofarakana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mlima wa sanaa na burudani ambao Bwana sisi watoto wako kwenye nafasi zetu, Ibilisi ameleta habari mbaya kwenye huo mlango na mlima wa sanaa na burudani, amepanda nguvu za uharibifu, ameleta uharibifu, uovu wa Ibilisi umetawala.
Waume waliokimbia familia zao, wake waliokimbia familia zao, malaika wa familia, kusanya hao waume, malaika wa wanaume, maeneo yote walioenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tumekuwa ni waimbaji wa nyimbo za Bwana, lakini tumeiga kwake. Katika jina la Yesu ninaomba malaika, ondoa huo mlima katika jina la Yesu.
Agiza malaika, agiza malaika wakusanye kila kilichotawanywa, agiza malaika wakusanye kila kilichotawanywa, agiza malaika wakurejeshee kila kilichopotea kwenye maisha yako, kila sehemu ya maisha yako usioona faida, agiza malaika wa faida wakusanye faida kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Enyi malaika wa familia, enyi malaika wa familia, ninyi ndio waanzishi wa familia na mkaanzisha familia takatifu kwa Yusufu na Mariamu. Roho Mtakatifu ukamtokea Mariamu ukamwambia katika jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atapokea mimba. Ni malaika Gabriel uliyemtokea, ni malaika Gabriel uliyemtokea ukamwambia atapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akakuuliza jambo hili litakuwaje? Ukamwambia nguvu za aliye juu zitakufunika, nacho kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Wewe ndio mwanzilishi wa familia takatifu. Malaika wa familia, tunakuagiza katika jina la Yesu, fuatilia familia zetu, fuatilia familia zetu, fuatilia familia zetu, kila ndoa yenye shida. Malaika wa familia, rekebisha hiyo ndoa, ondoa hayo mashetani ya mafarakano, ondoa hayo mashetani ya magongano, ondoa hayo mashetani ya kutokuelewana, ondoa hizo nguvu za giza ziliochafua lugha ya wanandoa hata wasielewane, ondoa huo upofu kwenye macho ya wanandoa hata wasionane na kuelewana, katika jina la Yesu. Walipatana wakiwa wachumba, baada ya kuoana, kadri siku zinavyoenda magomvi ndivyo yanavyoongezeka. Hiyo roho ya mafarakano, malaika wa familia, ondoa hiyo roho, ondoa huyo pepo mchafu, fukuza hao malaika wa giza, hao ni saizi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wako wanaume kwenye mwili wa Kristo wamekimbia ndoa zao, wamefunga ndoa madhabahuni, lakini wamekamatwa na nyumba ndogo, wamekimbia ndoa zao. Wengine kwa utashi wao waliruhusu kwa namna moja au nyingine, lakini wengine imekuwa ni chanzo kikubwa na nguvu kubwa za giza. Roho ya uchawi imewakalia, wametelekeza familia zao, wengine kwa miaka 10, wengine miaka 15, wengine zaidi ya hapo, wamekimbia familia zao. Wengine walipopata mafao wakakimbia familia zao, wametelekeza familia zao. Wako wanawake wengine wameacha familia zao, wametelekeza familia zao.
Malaika wa ndoa, katika jina la Yesu, rejesha hao wanaume, rejesha hao waume, rejesha hao wake kwa jina la Yesu Kristo, rejesha hao wa baba kwa jina la Yesu Kristo, waliokimbia watoto wao kwa dhambi ya uzinzi. Inawezekana wamezaa watoto lakini wametelekeza kwa hao wadada, na wadada wameumia mioyo yao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yako, rejesha hizo familia, rejesha hao wa baba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wa familia, patanisha hizo familia, patanisha hizo familia, utengano usiwepo. Neno la Bwana linasema Mungu anachukia kutengana, Mungu anachukia talaka, Mungu anachukia kuachana. Haiwezekani ndoa za madhabahuni wanawake wakatelekezwa, mama wakatelekezwa, watoto wakatelekezwa, wafamilia wakatelekezwa. Haiwezekani ndoa ya madhabahuni kina baba wakatelekezwa, katika jina la Yesu. E malaika, e malaika unayesimamia neno la Bwana ya kwamba Mungu anachukia kuachana, rejesha hizo familia, rejesha hizo familia, huisha hizo ndoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndoa nyingine ziko taabani, zinakaribia kuvunjika, watu hawana maelewano. Neema yako e Bwana iliyoshikilia hizo ndoa, tunaipa nguvu ya uweza wa malaika. Malaika wa ndoa, rejesha hizo ndoa. Malaika mwenye upanga, piga huyo adui anayetaka kuangamiza hizo ndoa, teketeza huyo adui anayetaka kuvunja hizo ndoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wako wengine inawezekana wako kwenye nyumba moja lakini hawaongei, wanaishi vyumba tofauti, wamefarakana. Mbele ya watu wanaonekana ni kitu kimoja, ndani yao wana chuki katika ndoa zao. Malaika wa familia, huisha hizo ndoa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mafarakano ondoa kwa upanga katika jina la Yesu. Malaika wa upepo, peperusha hiyo roho ya mafarakano, peperusha hiyo roho ya mafarakano. Malaika mwenye mamlaka ya moto, teketeza hiyo roho ya mafarakano, chia huo moto kwenye hiyo roho ya mafarakano, iungue, iwe ni makapi katika jina la Yesu. Malaika wa upepo, peperusha hayo makapi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E malaika wa familia, rekebisha hali ya kiroho ya watoto wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watoto wasiotii wazazi wao, malaika wa familia, rejesha adabu baina ya watoto na wazazi katika jina la Yesu. Wazazi wanaochokoza watoto wao, malaika wa familia, ondoa huo uchokozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Agizo la Mungu ni watoto wawaheshimu wazazi wao, wawaheshimu baba yao na mama yao. Agizo la Biblia ni watoto waheshimu wao walio wazazi wao katika Bwana, wazazi wa kiroho. Kila mafarakano baina ya wazazi wa kiroho na mwili wa Kristo, kila mafarakano baina ya wazazi wa mwili na watoto wao ambayo yamepandwa na Ibilisi, tunavunja hayo mafarakano, tunavunja hayo mafarakano, tunavunja hayo mafarakano. Tazama machozi ya wazazi, tazama machozi ya wazazi. Baba analilia watoto wake, mama analilia watoto wake, watoto wanalilia baba zao, watoto wanalilia mama zao. Hayo machozi, hayo machozi, malaika tazama hayo machozi, fuatilia hao wazazi, fuatilia hao baba, fuatilia hao mama waliochokoza watoto wao, rejesha huo uhusiano wao, rejesha huo uhusiano wao. Angalia machozi ya yule mama katika jina la Yesu, ambaye shetani amefarakanisha mtoto wake, haoni matunda ya mtoto wake, analia mchana na usiku. Tazama hilo teso la huyo mama ambaye Ibilisi amepiga watoto wake kwa ulevi, amepiga watoto wake kwa uraibu wa madawa ya kulevya. Tazama hilo chozi, tazama hilo chozi, angalia hilo teso, angalia hilo sikitiko. Malaika wa familia, tunakuagiza kusanya watoto kokote waliko, kusanya watoto kokote waliko, watoe kwenye hilo kongo la ulevi, waopoe kama ni kwa moto, katika jina la Yesu. Hapo vilabuni walipo saa hii, hapo vilabuni walipo saa hii, kwenye hilo genge la madawa ya kulevya walipo saa hii, Kuagiza malaika, fuatia watoto, oa hiyo kiu, ua hiyo kiu, ondoa hiyo kiu ya pombe, ondoa hiyo kiu ya sigara, ondoa hiyo kiu ya bangi, ondoa hiyo kiu ya uraibu wa aina yoyote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka kaa la moto kwenye vinywa vyao, weka kaa la moto kwenye vinywa vyao, waone ya kwamba midomo yao ni midomo michafu, lakini waone uko malaika wa familia ulioweka kaa la moto kwenye vinywa vyao kwa damu ya Yesu. Hivyo vinywa vitakaswe, visiingize pombe tena, visiingize sigara tena, visiingize uraibu wa aina yoyote. Every addiction, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Midomo ya familia zetu iwe imetakaswa, maneno machafu yasitoke vinywani mwa watoto kwenda kwa wazazi, maneno machafu ya laana yasitoke kwenye vinywa vya wazazi kwenda kwa watoto. Malaika wa familia, ondoa kila takataka kwenye familia zetu, ondoa kila maneno mazito yaliyofanyika mzigo kwenye familia zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati mwingine wazazi tumekuwa na hasira, tumetamka maneno mazito kwa watoto wetu, tusijue ya kwamba amefanyika mtego kwa watoto, nayo amekuwa mabega mizigo kwenye mabega yao. Malaika wa familia, ondoa hayo maneno, ondoa hiyo mitego kwa damu ya Yesu. Kila wavu tuliotegewa, kila wavu tuliotegewa, kila ndoano tuliotegewa, malaika wa familia, ondoa hizo ndoano, tegewa hizo mitego, tegua hiyo mitego kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Malaika wa familia, ndugu wasioelewana, ndugu wasioelewana, ndugu wasioelewana, huo uhasama baina ya ndugu tunauondoa. Ni kweli imeandikwa ya kwamba mama mkwe atakuwa na ugomvi na mama mkwe wake na mkwe wake, lakini katika jina la Yesu neno la Mungu linasema wana amani kama nini wao waishikao sheria yako. Tunaagiza ye malaika wa familia, kila sehemu kwenye uhasama, peleka sheria ya Bwana na amani ya Bwana ikae kwenye hiyo familia kwa jina la Yesu. Kila mama mkwe asiyeelewana na mkwe wake, kila baba mkwe asiyeelewana na mkwe wake, kila mjomba asiyeelewana na mpwa wake, kila kaka asiyeelewana na dada yake, katika jina la Yesu. Malaika wa familia, uhusiano wa ndugu urudi, uhusiano wa ndugu mzuri urudi, uhusiano wa ndugu mzuri urudi, uhusiano wa ndugu mzuri urudi. Kila roho ya uhasama iondoe kwa jina la Yesu. Fanya vita na mapepo ya uchafuzi yaliyochafua hayo maelewano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo uhasama uondoke katika jina la Yesu. Huo ugomvi wa familia uondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uhusiano wa ndugu udumu. Malaika wa familia, tunakuamuru shughulikia hiyo afya ya familia zetu, afya ya familia zetu. Huo mlango wa magonjwa ambao umetumika kupitia familia zetu, wazazi wetu wanaugua, mke wetu, waume zetu wanaugua, ndugu zetu wanaugua, akiba tulizotunza, fedha tulizokusanya zinaishia kwenye mlango wa magonjwa kupitia familia. Ni kweli e Bwana, neno lako limeagiza ya kwamba asiyetunza watu wa nyumbani mwake huyo ni mbaya zaidi ya asiyeamini. Tuna wajibu wa kutunza wazazi wetu, tuna wajibu wa kutunza ndugu zetu wa damu, tuna wajibu wa kuwasaidia, lakini e Bwana, pasipo kujua magonjwa yamekuwa ni mtego wa kuchukua hali yetu ya kiuchumi. Malaika wa familia, ondoa hayo magonjwa kwenye familia zetu. Ponya huyo mama kwa damu ya Yesu, ponya huyo baba kwa damu ya Yesu. Ondoa hiyo kansa, ondoa hiyo saratani, ondoa hiyo maumivu ya uti wa mgongo, ondoa hiyo maumivu kwenye pingili za miguu kwa damu ya Yesu. Malaika wa familia, toa ugonjwa, ondoa ugonjwa, fanya vita na malaika wa udhaifu wa giza katika jina la Yesu. Malaika wa familia, fanya vita na malaika wa giza wa magonjwa katika jina la Yesu. Lango la afya la familia, tunaondoa kiti cha enzi cha Ibilisi kwenye hilo lango. Tunakusimika malaika mwenye upanga ukatao kuwili, ulete afya kwenye hiyo familia. Zuia kila pepo wa udhaifu, zuia kila pepo wa maradhi Kwa majina yake kuingia kwenye familia zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Linda afya za wazazi wetu. Mlango wa uzee usitumike kama mlango wa kuleta magonjwa kwenye familia. Malaika wa familia, malaika wa familia, linda hizo afya zetu, linda hizo afya zetu, linda hizo afya zetu, kama ulivyofanya kwa Ibrahimu, jicho lake alikupofuka. Kama ulivyofanya kwa Daudi, jicho lake alikupofuka, mguu wake haukuteguka. Walikufa katika uzee mzuri. Mlango wa uzee usitumike kama mlango wa kuchukua hali yetu ya kiuchumi, wa kuharibu hali yetu ya kiuchumi. Afya zetu ziwe ni imara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa uchumi tunakuagiza katika jina la Yesu, nenda katika njia panda zote za biashara zetu, simama katika njia kuu zote za biashara zetu, simama katika njia kuu zote za ofisi zetu, simama katika njia panda zote na vichochoro na njia kuu za dini zetu na madhehebu yetu. Tunakuagiza wewe malaika wa uchumi, simama kwenye hizo njia panda, leta hao wateja, elekeza hao wateja kwenye biashara zetu, elekeza hao wateja kwenye biashara zetu, elekeza hao wateja kwenye ofisi zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa biashara na uchumi, fanya vita na kila wachawi na mapepo ya uaguzi yaliyosimamisha watu kwenye njia panda ili kuita wateja kwenye biashara zao na kuzuia kuja kwenye biashara zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyo mwenye nguvu wa eneo la Kijichi, wa njia panda ya Neruka, kwenye haya makaburi ya Neruka, huyo mwenye nguvu anayenena muda wote akivuta watu kwenye biashara zao na kuzuia watu kwenye biashara za Wakristo, kwenye biashara zetu, huyo mwenye nguvu kwenye makaburi ya njia panda ya Neruka anayenena muda wote akizuia watu na hali zetu za uchumi, na kanisa lako lisiwe na hali nzuri ya uchumi. Malaika wa vita ya uchumi, tunakuagiza kwa damu ya Yesu, pukutisha nguvu zake, ondoa nguvu zake, pukutisha nguvu zake kwenye hilo kaburi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Fanya vita na kila mwenye mamlaka na pepo wa wauguzi anayefanya kazi ndani yake kwenye hilo kaburi, kwenye hilo kaburi la njia panda ya Neruka, kwa damu ya Yesu na kwa majina yake tunamnyang'anya kila nguvu walizonazo katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Malaika, malaika wa uchumi, fanya vita naye, fanya vita naye, fanya vita na hilo jeshi lililoko ndani yake. Ondoa hiyo nguvu yake, ondoa hiyo nguvu yake, nguvu kwenye hayo makopo anayovaa, nguvu kwenye mfupa aliyovaa, nguvu kwenye mfupa aliyovaa. Tunaiondoa hiyo nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunafanya vita na hizo nguvu alizonazo kwenye mifupa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Malaika mfuatie, mfuatie kwenye hayo makaburi ya njia panda ya Neruka, mfuatie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoa hiyo nguvu kwenye mifupa, ondoa hiyo nguvu kwenye tumaini la wafu aliyoitumainia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo anga la uchumi, anga la kiroho alilokamata, tunalifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mpinga Kristo na watu kutokupenda ibada aliyoishikilia tunamnyang'anya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tawala wake kwenye anga la Kijichi tunamnyang'anya, tunapiga huo ufalme wake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa uwezo wa anga kwenye anga hili la Kijichi na maeneo ya Neruka, nyang'anya hizo nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila tegemeo lao la nguvu tunaliondoa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila fidia wanayodai tunailipa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sisi tulio warithi wa wokovu tunalipa hiyo fidia kwa damu ya kunyunyiza ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ardhi ya eneo hili la Kijichi tunakuapisha kwa damu ya Yesu. Anga ya eneo hili la Kijichi tunakuapisha kwa damu ya Yesu. Wewe ni mtumishi wa Bwana, chochote unachosemeshwa kuanzia siku hii ya 20 na kuendelea mbele, kilicho cha giza usitii wala usikichukue, usitii wala usikiandike. Kila maandiko ulioandika tunakuapiza sasa kwa nguvu ya damu ya Yesu, yafute na usiyakumbuke tena. Ardhi, futa hayo maandiko. Imeandikwa ya kwamba makanisa ya Kijichi hayatakuwa na nguvu, waumini wake hawatakuwa na nguvu. Wameandika ya kwamba makanisa haya hayatakuwa na uamsho. Kila aliyekuja akiwa na nguvu za Bwana ataondoka amepoa. Ndivyo walivyoandika katika wingi wa udhaifu wao, wakitegemea ndivyo itakavyokuwa. Inawezekana kwa kitambo kidogo wamefanikiwa, lakini sasa tunatangaza mamlaka ya Bwana iliyo kamili ya kwamba hilo andiko limefutwa, huo ufalme umepimwa, umepungua, nao umevunjwa vunjwa katika jina la Yesu, nao umenyang'anywa kwa damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo, nao umenyang'anywa kutoka katika ufalme wa giza kwa damu ya Yesu. Na Jehova Nisi aliye bendera yetu amesimama hapo mahali, amesimama kwenye hilo eneo, amesimama kwenye hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho ya ushupavu katika ulimwengu wa roho tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za giza na wenye mamlaka, wakuu wa anga la Kijichi na Temeke na Mbagala, tunawatiisha kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, ya kwamba mamlaka yenu imeondolewa, hamna nguvu tena juu ya mmoja wetu katika jina la Yesu. Mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Jehova Nisi, Mungu aliye hai, ndiwe bendera yako, ndiwe bendera yako, yeye ndiye bandari yako iliyo salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho ya mpinga Kristo iliyotumika kwako tumeivunja na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kumshukuru Bwana kwa dakika chache. Mshukuru Mungu kwa dakika chache. Mshukuru Mungu kwa dakika chache. Kumbuka kesho siku yetu ya 21 tuwahi, tuendelee kuomba. Anga linaendelea kufunguka, nguvu za Mungu zinaendelea kufunguka. Kuanzia kesho jitahidi uwahi. Tutakuwa na muda zaidi wa maombi kesho na siku zinazoendelea. Weka stamina yako ya kuomba kuanzia kesho. Kumbuka ni mfungo wa kufunga na kuomba. Usije na maana sana ya kuombewa, njoo na nia sana ya kuomba. Jivike nguvu uje tuombe. Endelea kumshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo na muombe Mungu kwa ajili ya siku ya kesho. Mungu tunakushukuru sana, wewe ni mwaminifu. Asante kwa siku hii ya 20 ambayo umetupatia. Tunakuamini na kushukuru kwa ajili ya siku ya 21. Nguvu zako na uwezo wako uliotufunika uendelee kutufunika. Nguvu zako na uwisho wako, uvuvio wako wa kimaombi uendelee kutufunika. Siku ya leo e Bwana, siku ya leo e Bwana, tuatamie tena kila mmoja wetu, amsha roho yetu kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Kristo na